Wangu Asu. Mama yangu huwa tunavyokaa hivi. Yaani naona kabisa kwamba sasa ubavu wangu umetimia.
Kwa nini?
Sio kwa nini, na maana tayari tumeshaoa na sisi ni mke na mume. Ni viungo halali sasa hivi mke wangu. Zile za kusimamishana tena uchochoroni, sijui wapi nini, zile zimeshapitwa na wakati.
Ni kweli.
Sasa hivi ninachokitaka, unachokitaka kwa wakati, kila mtu anapata. Kwa hiyo ningeomba mke wangu, hususani kwenye maisha, tujaribu kubalance maisha ili mapenzi yetu yafike mbali na tuweze kufikia malengo. Mwisho wa yote tupate kitoto cha kiume na bodi kiende.
Wow, una mawazo mazuri eh?
Ndio hivyo.
Umebarikiwa.
Sijui mke wangu na lipi la kuniambia na wewe. Shida ambayo inakusumbua udukuduku.
Kukwambia, Mimi kama mimi hapa. Yaani cha msingi yani tuongeze upendo, amani tawale kwenye mapenzi yetu, familia yetu. Na pia usipende kukaa mbali na mimi.
Basi sawa. Mimi niseme tu kitu kimoja mke wangu. Pambana, nipambane, kidogo chako, kidogo changu, kikubwa chetu, tujenge nyumba, tuepukane na maisha ya kupanga, tununue gari, tuepukane na masuala ya daladala, mwisho wa siku tupate kibaby boy, kiende mpaka private mke wangu.
Mawazo mazuri.
Na ndoto hiyo. Nachokiomba tu mtoto asije akafanana na wewe.
Itakuwa ni vizuri sana.
Bora atafanana na mimi kidogo babake Msomali kuliko na wewe. Basi sawa. Mimi niseme nashukuru kupata mke mwema, lakini nawe pia ushukuru kupata mume bora na mume mwema pia, na ujivunie kweli.
Najivunia.
Mimi sana tuzo mke wangu. Nimepewa tuzo na Mwenyezi Mungu. Mtoto mzuri wewe. Bana ndugu yangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nina imani umeona kila kitu. Wala sio kuhadisiwa chochote kile katika ile tukio. Kwa hiyo kama ni hakimu basi wewe ni hakimu shahidi. Sasa ninachokuomba, yule mimi ni shemeji yangu. Baada ya dada yake anafata huyu. Nimekabidhiwa jukumu la kuishi naye kutokana na mambo fulani yaliyotokea huko kwenye familia yao. Sasa katika hili ndugu yangu, nilikuwa naomba hili moja kwako. Nilikuwa naomba nitunzie siri. Ni stili kijana mwenzako. Unaelewa sijui? Yule mimi ni shemeji, ni mdogo wa mke wangu. Mimi ni shemeji yangu. Kwa hiyo usiponitunzia siri katika jambo hili nitaadhirika. Familia inaniheshimu ile mimi, nitaiweka wapi sura yangu? Jamii itanichukuliaje? Heshima yangu itakuwa iko wapi? Naomba ndugu yangu, chonde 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 chonde, nitunzie siri. Sawa. Mimi nakubaliana na wewe, lakini naomba iwe siri. Naomba endelee kubaki kuwa siri. Mimi nitafanya kila ulichonielekeza. Sawa kaka?
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Macho, macho.
Nini wewe? Vipi?
Mbona umeshtua hivi?
Mbona tunakopeshana? Bacho anafanya nini?
Bacho?
Alafu yule rafiki yako mnayefanya naye biashara kule sokoni amekutafuta kwa muda mrefu sana.
Kwa ina maana kuniamsha kote huko mkango ni simu?
Ndiyo.
Ungeacha bwana, hata baadaye si ningemtafuta tu.
Hauwezi jua anataka nini. Kwa hiyo naomba umtafute umsikilize anasemaje na anataka nini. Lakini samahani kama nitakuwa nimekosea.
Nitamtafuta baadaye bwana. Sasa sikia basi. Niekee kwanza maji nioge, alafu baadaye nitamtafuta. Au nilale kidogo kwanza, maana amenistua ujue.
Hapana.
Na basi kaweke maji.
Haya, ngoja nikuandalie maji.
Au nilale kidogo sijui.
Ah, sawa.
Ah, basi weka maji.
Matembele ya leo mazuri.
Yana uzuri gani sasa membamba hivi kama mimi?
Si bora ya leo, nakumbuka ya juzi.
Ah.
Kwa leo vipi? Ubwabwa ugali?
Ah. Mimi naona boba na matembele tayari.
Vizuri mno. Kumbe hujawahi eh?
Ah, ingekuwa kisafi kidogo afadhali, lakini
Ah, basi tukanunue mbili pale dingini.
Bora tu ugali. Kidogo afadhali.
Haya poa. Tumalizie hapa. Au wengine afuate.
Bana ndugu yangu we. Ni bwana leo hapa nimekuita. Lakini nilikuwa nataka nikuelekeze jambo moja tu. Unajua sisi wote ni vijana na pia wote tunatafuta. Sasa hii hali ambayo ndugu yangu inatendeka nahisi kidogo inanitia unyonge, na muda mwingine mpaka roho inakuwa roho juu, inanitia pressure kwamba kila nikikuona basi lazima mimi nikupatie pesa, kila nikikuona nikupatie pesa. Wakati mwingine najikuta sina kitu kabisa, lakini nalazimika kiasi kidogo tu, bajeti ndogo ya kula mimi na mke wangu inanilazimika tugawane na wewe. Sasa sijui haya maisha mwisho wake ni lini.
Stupid. I say stupid people. Haiwezekani. Ngumu kabisa. Yaani haiwezekani kabisa kabisa.
Sasa haiwezekani nini? Mimi nimeshakuelekeza, nimekuchoka bwana. Nimechoshwa na tabia zako. Wewe kila siku mimi nikupe pesa, mimi napata wapi hizo pesa? Kwa nini wewe usifanye kazi ukajihudumia mwenyewe? Mpaka kila ninapokuona mimi nikupe pesa, kila ninapokuona nikupe pesa. Nimeshachoshwa bwana na tabia zako mimi.
Aha. Wewe sasa unabishana na mimi.
Unachoshwa.
Wewe unatakiwa ufate yale ambayo mimi ninakwambia. Nakwambiaje sasa? Kinachoenda kutokea ni kwamba mimi leo kuzungumza ukweli sasa. Usilete habari za ajabu. Ninachotaka masharti yangu yale yale yafuatwe sasa.
Mimi nimechoka.
Umechoka eh?
Nimechoka ndio, nimechoka.
Sawa, siondoki. Anakuja namwambia.
Ah, sasa angalia sasa uko sio sasa unaona.
Usitaki kumchanganya bwana.
Basi bwana.
Usinichanganye bwana. Sisi tuna mambo yetu mjini hapa.
Kwani mimi kuna siku ambayo sijakupa hela? Nimekuona sijakupa hela.
Usitaki kumchanganya.
Sasa siongee taratibu basi.
Khabithul amal funtashir mahbub. Shenzi kabisa. Sasa kumchanganya kabisa. Mimi nakaa ninavyokuambia ufanye yale ambayo mimi nataka na maana yangu mjini hapa. Unataka ajue?
Sasa maswala kumwambia tena natoka wapi sasa tena?
Atajua tu. Kama unataka ajue atajua tu.
Oh, kwa hiyo kibarua chako nataka kiote nyasi, si ndio?
Dogo. Dogo. Ehe. Tumeelewana eh?
Ndio.
Sawa.
Eh bwana, tunampata yule mzee Jafari wakati hapo.
Ya, mzee Jafari nampata.
Sasa ana kenta zake tatu za machungwa.
Ah, zile kenta zake zile.
Ndio.
Ehe.
Kwa ametupa dili.
Mimi na wewe tukasimamie kule, mzigo ushushwe, ukishashushwa tujue tunafanyaje.
Ndugu yangu, mimi kwanza nashukuru sana kwa sababu hiyo ni ajira tayari, ushanipa ajira. Cha kwanza nashukuru. Lakini cha pili nishakuomba msamaha na nakuomba tena tusameheane kuhusu swala la simu. Mimi kuna mambo yananichanganya ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, kwa staili hiyo unajua tutakosa madili mengi unajua.
Tusameheane ndugu yangu.
Sababu sometimes nakucheka kama hivyo unakuwa hauna time. Basi ungenitafuta angalau kidogo ndugu yangu.
Kuna mambo fulani tu ndugu yangu amechanganya changanya hapo katikati. Ila katika hilo mimi niseme niko tayari. Kwa hilo limeisha mwanangu, tutapambana. Yaani wewe cha msingi hapo ni kukaa makini tu. Mimi nitakuwa busy na simu sasa hivi, ukinicheki tu tayari. Ushafika na tukio, tunafanya mashambulizi, maisha yaende. Sio bila harakati hatuli.
Au sio? Basi hamna shida ndugu yangu. Mimi nadhani hilo swala lizingatie sana bwana Shim ndugu yangu.
Haina shida ndugu yangu.
Mara nyingi nakuona tu mtaani hapa, lakini sikutaka kujua jina lako unaitwa nani, ila moyo wangu naona kabisa unanilazimu kujua jina lako. Unaitwa nani?
Au jina langu Melanie.
Unajua kuna vitu vingine si lazima vya kuongea kwa sababu kuna mioyo hii.
Mimi.
Kuna moyo mmoja upande huu na huu.
Ah.
Sasa huku haufanyi kazi, lakini huu wa kopa ndo unafanya kazi. Kwa hiyo sasa moyo wangu tu yani umenani tu yani
Kwa kuna mioyo miwili. Una huko?
na huku.
Ah, hatari.
Sasa huu tumeupiga block, huu ndo unafanya kazi.
Sawa, mimi naitwa Rema.
Lemo Instagram eh?
Ah, wewe umeshakuwa na Instagram mimi.
Lema hapo wengi. Kuna huyo mmoja anaitwa Mariam Biriani huyo. Huyo Mariam Biriani
Rema mzungumzia unayeniona hapa, maana naona sasa tutakesha hapa. Hebu sema ulichonisimamishia, maana una mashairi.
Sawa.
Eh.
Sasa mimi yani unajua vitu vingine kuzungumza naonaga aibu tu mwenyewe.
Ah.
Naona aibu. Alafu ukitizama focusly unaona kabisa kuna utofauti mkubwa baina yangu mimi na wewe.
Sasa kama unaona aibu nilisimamishia ni?
Wewe bwana piskali.
Najijua. Huo ndo ukweli.
Wallahi bwana, Mungu akukosea.
Mashallah, nashukuru.
Kuna siku moja nipita Instagram nikakuona.
Ah, bwana umemnafiki. Una smartphone wewe hapo.
Smartphone ninayo nimeicha chaji.
Ah.
Sasa nilivyokuona pale
Kama miwani tu jicho moja hakuna. Kutakuwa na smartphone hapo.
Sasa nilivyokuona pale Instagram nikasema sijui ni MDM huyu atanikubali kweli?
Wewe umetumwa? Ah? Haujatumwa kweli?
Mimi sijatumwa
Wewe sio mlinzi wa gate wewe.
wala.
Na wasiwasi na wewe.
Mariam
Wewe mimi sijakwambia ndo nani Mariam?
Rema.
Eh, ndio jina langu.
Mimi bwana nakupenda.
Sasa kunipenda na michikichi wapi na wapi? Swaga. Hem, geuka tuonane. Geuka tuonane baba, vipi?
Naona aibu.
Hey, jamani.
Ananicheka eti.
Sasa nakupenda na mchikichi unahusiana nini?
Sawa. Sasa mimi bwana nina baa hizi mbili.
Eh. Vipi? Ah?
Alafu nataka nikufungulie container la vipodozi.
Wewe huyo unifungulie mimi. Subiri kwanza. Wafanya kazi gani?
Mimi?
Mm.
Mimi bwana, mimi nina nyumba 10 za ulisi. Sasa zote zile napangisha.
Wewe. Wewe usiniambie.
Sasa nikawaza nikununulie Crown, alafu nikununulie Alteza, nikununulie na Double Hazard.
Wewe. Unajua unaonekana wewe mtamu. Mtamu.
Sasa zile Double Hazard utakuwa unatumia kwenda nazo sokoni, hii Crown utakuwa unatumia kuingia nayo ndani.
Mm. Usijielezee sana. Usijielezee sana, mimi nimekuelewa. Sikia. Tukutane kwenye maelezo zaidi hapa, mimi naita tatu comfortable. Wewe unasemaje?
Sawa. Sawa. Yaani bwana vitu vingine bwana hivi vinakuwa visimple.
Tukubaliana. Jambo basi nisikie kwanza.
Mimi nimekubali. Nimekubali.
Limesha.
Limeisha. Basi sawa mimi.
Ah, sio tano bwana, gonga hivi. Hivi, eka hivi.
Hivi.
Eh.
Haya.
Limesha hiyo.
Limeisha.
Tunaona lini?
I think last weekend today.
Ah, na Kiingereza unajua?
Yeah. Yeah, I'm serious, I'm serious, I'm single boy.
Ah, jamani nilikuwa natupa embe mimi jamani, chini ya mpela akakose mtu mwingine.
Okay. Ni kweli, ni kweli.
Hela zipo lakini sio unanijaza, nitakununia.
Zipo mama. Zipo. Mazongera mimi namjua vizuri, alikuja kuniomba msaada kuna kipindi fulani. Sasa sawa.
Limeisha hilo.
Basi sawa mama.
Haya poa.
Haya.
Bye.
Nilikuwa naenda huko.
Ah, ulikuwa unaenda huko. Haya bye.
Hey, mume wangu. Mbona toka tupo ndani na kuuliza swali langu kunijibu?
Mimi nishachoka maswali kama bungeni.
Zile pesa nilizokuwa nazo juzi leo ziko wapi?
Sikiliza nikwambie, kuhusu masuala ya pesa naomba uniache. Sawa? Mimi ndo natafuta pesa. Najua matumizi ya pesa, najua kumeki pesa. Sidhani kama wewe inakuhusu sana.
Inanihusu kwa sababu mimi ni mwanamke humu ndani.
Kwa hiyo nataka kujua kila kitu changu.
Ndiyo.
Mimi nakufa lini? Pesa zinakuhusu nini? Si ninazo mimi. Zikihitajika kurudi zinarudi. Na zinapohitajika kutoka wacha zitoke. Mimi ndo najua pesa inapatikana wapi na inaingiaje humu ndani na inapotoka inaenda wapi. Shida yako nini?
Nahitaji kujua kwa sababu mimi ndo naimiliki hii nyumba.
Okay, wewe unamiliki nyumba, mimi namiliki pesa. Nyumba hii hapa, pesa ninazo mimi. Kuna nini tena?
Unajeuri sana.
Sio jeuri. Ila unachokonoa mambo ambayo hayakuhusu.
Alafu si hutaki kunishirikisha katika,
Sio kukushirikisha tu. Wewe na usikushirikishi kwenye nini? Kwenye pesa ndio unaona ushirikishwi. Mbona ndani kwenye kula na kushirikisha tunakula? Mbona kwenye kupika unapika? Mbona nyumba unayo sisemi? Kuna nini?
kwa kuwa hutaki kunishirikisha kwa masuala ya pesa. Ko tusilaumiane baadaye.
Tusilaumiane kuhusu nini?
Utajua njia nyeupe unaweza kaenda kazini.
Nisikilize wewe mwana. Nisikilize kwanza. Baadaye nitaona. Sasa nitakachokiona naomba kibaki. Wewe unajifanya mbabe sana wewe. Sasa toka kama unaweza ukatoka. Unajifanya jeuri sana, si ndio? Mimi natakaga watu viburi kama nyie. Na humo ndani hamna self container wala city container. Ukihitaji maliza ndani, jioni nikija usafi ndio utapigika humo ndani. Wewe unajifanya mbabe, humo humo ndani. Toke sasa hapo. Si unaweza kutoka hapo?
He, shoga yangu, bora hata ulivyokuja. Maana mwenzio mume wangu hata simuelewi.
Mweleki vipi?
Yaani mwenzio akipata pesa hata sizioni na sijui hata anapeleka wapi. Ko naomba unishauri nifanyeje juu ya huyu mwanaume.
Lakini kwa mume wako nilivyomuona, yani yule ni mapepe.
Kwa nini?
Sikuta hizo hela nitakuwa anapeleka vimada.
Hapana. Mume wangu namwamini sana, tena sana.
Wanaume wakuaminika wewe. Unajua upo peke yako eh? Unajua upo peke yako?
Hata kama
Sasa hizo hela zinaenda wapi? Hizo hela zinaenda wapi? Kwa macho yake yenyewe yanaonyesha.
yaani mume wangu mimi
Macho yake yanaonyesha.
dada, hapana.
Mimi ninachokushauri, sikia nikwambia ninachokushauri, kama uzoni hela ndugu yangu, achana naye.
Naomba tu nishauri kingine.
Wanaume wapo wengi ndugu yangu.
Sana mume wangu.
Kwani huwezi kumfuatilia anapotoka, anavyoenda, anavyotoka, anavyoenda?
Kumfuatilia mwanaume ni ngumu sana. Si rahisi kama unavyofikiria wewe.
Sasa mfuate basi mama yake, mwambie, ujue tutafanya nini.
Sawa. Hapo umeongea point. Lakini nitakapoenda kwa mama yake, ile nafika naanzaje kuongea naye? Yaani naanzia wapi?
Hi?
Kumbuka yule ni mwanae.
Unamwambia mama, bwana mimi mwanao ipo hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Simuelewi. Wewe msikilizie mama atasemaje.
Hapo umeongea. Nitalifanyia kazi. Nitaenda kwa mama yake, nitaongea naye na pia nitakutafuta, nitakwambia kuwa yaani nitakuja kukwambia kinachoendelea.
Haya.
Alafu ngoja niingie jikoni nipike hapo, tule ili nikusindikize.
Mimi nimeshiba ndugu yangu.
Nimekula nini shoga yangu?
Nimekula kula miguu ya kuku na chips.
Ukikaribishwa kula.
Haka nimeshiba.
Haya, haina shida.
Haya, kwa heri.
Haya.
We, njoo. Njoo. Njoo mwenyewe. Njoo mwenyewe. Wewe unakosea masharti.
Unajua mimi Bacho nishachoshwa na tabia zako ujue.
Wewe mwanangu, kila unaponiona hela, kila unaponiona hela, mimi napata wapi hela? Haya, niangalia sasa hivi hapa. Nimetoka kukesha mimi kazini kushusha mamizigo usiku kucha. Kiasi kidogo nilichokipata baada ya kwenda kuwa na familia yangu nikupe wewe ukanywe mipombe kama ulivyokuwepo sasa hivi hapa. Mimi sina hela ya kukupa mshikaji wangu.
Kuna vitu vingine lazima tuongee ukweli. Mimi na wewe tulishakubaliana kila una
Lakini sio ukiwa kwenye hali kama hiyo.
Unanikosea. I say stupid people.
Na matusi juu tena.
Tumeshakubaliana tukikutana wote unipe hela.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeshachoshwa na tabia zako. Mimi hela sina. Nikwambie ukweli, sina hela ya kukupa wewe. Yaani mimi nikaumia huko nikateseka nikupe wewe hela, uende ukale. Mimi sina hela ya kukupa.
Hauna hela?
Sina hela ndio.
Sawa. Nimetoka kwa shemeji wewe ukuta anaosha vyombo. Sasa naenda kusema. Mbona nikasema kwa sababu wewe mimi unanikosea.
Kwanza.
Kwa nini hutaki kulipa hela?
Sasa basi.
Na vile tulishazungumza.
Sasa mbona masuala mengine yanazungumzika, unataka kwenda kusema tena unasema nini? Hebu njoo kwa tuongee.
Kwa makaka. Tupo bwana, nipo na huyu mpuzi na mdai.
Na mimi mpuzi.
Na mdai pesa yangu hataki kunipa.
Watangazie basi kama atakulipa.
Poa kaka.
Watangazie kama atakulipa hapo. Mimi sina ndai, piga mbiu.
Nataka hela.
Njoo kwa siongee. Njoo tumalizane sasa, angalia. Angalia.
Sawa. Nipe hela.
Ila Bacho mwanangu unanikosea sana mwanangu. Leo mimi sina hela. Lakini hichi kiasi kidogo tu ambacho niko nacho nalazimika kukupa wewe. Mimi nitajua nafanyaje siku ya leo. Lakini tabia mwanangu sio nzuri.
Nipe bwana hela bwana. Mimi mambo mengi sipendi. Uona sarau eh?
Sasa ninadharau kiasi gani tena? Nisinakupa hela hapa ninadharau nini?
Unasarau eh?
Kwa hiyo nimekupa hela afu ninadharau, si ndio?
Wewe unasarau. Haiwezekani unipe 2000, 2000 mia nini?
Sasa mimi nina hela nyingine hapa, si nimekwambia sina hela.
Wewe wenzako wanakutia kichwa
Mimi tena.
eh? Nipe hela.
Shika.
Ha! Ha! Unanipa 50.
Sasa nimekwambia sina hela, au hiyo sio hela?
Alafu mbaya zaidi unanipa upande wa kichwa. Kweli? Kweli?
Sikiza nikwambie bana.
Wewe dogo wewe usiletee sarau.
Nisikilize basi kwanza. Nisikilize nikwambie. Mimi sina hela na kiasi cha leo chote ambacho nitakuwa mimi niishi nacho mchana wa leo ushachukua wewe. Kwa hiyo sasa kunivuruga tena zaidi ya hapo.
Tukikutana baadaye unaniongezea hela. La sivyo unaenda kumwambia mkeo.
Haya maswala kumwambia mimi nikwambia achana nayo. Haya maswala hela tukionana nitakupa, lakini sasa hivi chukua hiyo kwanza, sawa?
Ndio hivyo.
Lakini yale uliokuwa nayo hii unafeli sana kaka.
Sawa. Wewe, hebu ngoja bwana. Ngoja nikojoe.
Kakojoa kwa mkeo wewe. Acha mama kakojoa nyumbani, usichafue mazingira. Faini 50,000 hapa. Hela yenyewe una.
Mimi nataka nikojoe bwana, mkojo umenibana.
Kakojoa kwa mkeo. Kakojolee nyumbani. Sio hapa nyumbani. Haya ongoza. Oa Bacho.
Hapa pamejificha kwa kukojoa.
Nenda nyumbani.
Nakojoa hapa kidogo. Poa bwana. Poa. Bwana. Sawa.
Unajiaibisha kisa mambo ajabu ajabu rafiki yangu.
Toka.
Shemeji, asante kwa kuitikia wito.
Usijali shemeji, ni jukumu langu pia.
Ila nilikuwa na ombi moja.
Ombi gani hilo shemeji?
Nilikuwa naomba nitafutie nauli niweze kuondoka.
Kwa nini?
Naogopa anaweza akashtukia sister.
Shemeji, mbona mapema sana?
Mimi naona nikienda ndo itakuwa vizuri.
Sikiliza nikwambie shemeji. Hapana. Ukiondoka wewe ndio utakuwa chanzo cha matatizo. Na kwa nini uondoke ghafla?
Sasa atajuaje na mimi nitakuwa nishaondoka?
Atataka ujue kwa sababu gani umeondoka, na ndo atapata chanzo kamili cha wewe kuondoka. Ninachokushauri basi, mimi nakuomba ubaki. Ukibaki hawezi kushtukia lolote ile ambayo inaendelea. Au wewe kuna dondoo umeziachacha kwa marafiki zako au semsem.
No, nilikuwa naogopa tu.
Sasa unaogopa nini shemeji yangu? Mchezo umefika patamu shemeji bwana. Hebu acha maamuzi ya ajabu ajabu.
Ile ni hatari.
Ni hatari lakini hawezi kujua mpaka tumwambie. Na nani atasema? Yaani mimi nakwambia kabisa, ukibaki hakuna chochote ambacho kitagundulika. Ila ukisema uondoke tu, hiko ndio kitakuwa chanzo cha matatizo.
Na uhakika?
Uhakika nao 100%. Umeelewa shemeji? Cha msingi wewe vigezo na masharti vifuatwe tu. Usimuonyeshe dharau, wewe usimuonyeshe chochote kile ambacho kama kuna kitu kinatokea. Tutaishi shemeji, tutaenjoy.
Basi sawa, itabidi tuwe makini maana.
Sema sasa sikia. Lakini sio shemeji sana, hata baby baby kidogo. Au unasemaje?
Haina shida.
Uko poa kabisa?
Wewe mke wangu. Wewe mke wangu.
Mume wangu za asubuhi.
Mbaya mbaya kabisa. Sasa hivi saa ngapi?
Saa 4.
Ah, 4. Ja, tunaongeaje? Unataka niseme, si ndio? Eh? Kwa sababu nyie wanawake mwisho wa siku mseme mwanaume anagubu, mwanaume anaongea kama mwanamke. Sawa, acha niongee kwa sababu unanikosea. Kwani sizungumza kweli kama unanikosea? Jana tumeshazungumza kabisa kwamba kesho niamshe mapema nikadai madeni yangu, lakini cha msingi naona kwamba unanikosea tu. Na mwanamke gani unafagia saa 4? Wewe si mvivu? Mvivu. Kiukweli nakosea kabisa. Yaani mimi najuta kabisa. Ya Rabbi, najuta kwa nini nimeoa mwanamke kubwa namna hii.
Usiseme hivyo babangu, nilipitiwa mwenyewe, si unajua kwamba jana nimelala usiku sana.
Nikuulize swali.
Niulize.
Hivi kati ya polisi na raia wa kawaida wana urafiki? Sasa mimi ni polisi, wewe ni raia wa kawaida. Nakwambiaje? Nitakufanya kitu kibaya mwanamke wewe. Umeshanikosesha hela ujue. Wewe. I say stupid people. Stupid. Mwanamke gani usiokuwa na muelewa kwamba ukatambua mume wako huyu anatakiwa afanywe hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa tumekosa pesa. Utakoroga uji, utakunywa leo.
Sasa mbona unasema hivyo mume wangu jamani eh?
Nakwambiaje? Watu walishaniahidi mpaka baada ya mida saa 4 nimeshafika kwa mizigo wangu narudi. Sasa unakoroga uji. Nimemaliza. Nimemaliza. Pumbavu kabisa.
Yaani wewe muda wote una chat hata ukiwa na mmeo.
Chat na marafiki zangu.
Ah, marafiki bwana, ukiwa peke yako ndo una chat nao. Sasa hivi tupo wawili hapa, tunatakiwa tubadilishane mawazo.
Ah, basi.
Discuss maisha. Hauna chat na michepuko.
Yaani ukiwa nimeshika tu simu unajua ni michepuko.
Bwana. Naomba uende ndugu yangu. Sawa? Nenda basi. Nenda bwana, usije kaanguka hapa we, nenda ndugu yangu, usiuende. Nenda bwana, nini tena? Sasa nini nawe? Sikae chini hapa.
Mimi sina muda wa kukaa bwana, pamoja kwanza niingie ndani, kwanza nilikuwa nafanya ndani.
Basi sawa, wewe nenda.
Vipi ndugu yangu, mbona toka nifike na kuona kama haupo sawa kabisa? Una tatizo gani?
Unajua bwana Roger, wahenga walikuwa na semi zao walikuwa wanazitumia hapo awali.
Naam. Zipi hizo ndugu yangu?
Siku zote watu wanasema zimu likujualo halikuli likakwisha. Lakini vile vile kuna usemi mwingine unasema kikulacho kinguoni mwako.
Kwa nini unasema hivyo ndugu yangu?
Hapa nimetumia misemi miwili tofauti. Unajua hawa wahenga ni watashi wa mafumbo au wasemi. Wanapokuelekeza kwamba kikulacho kinguoni mwako, unaweza ukafa moyo, Ukachoka sana, lakini hapo hapo anakutia tena moyo. Zimu likujualo halikuli likakwisha. Kwa hiyo unaweza ukachoka, lakini ukasema okay, sawa, ipo siku mambo yatakaa sawa.
Ndio. Sawa sawa.
Semi hizi zinanifanya nijipe matumaini, lakini vile vile wakati mwingine zinaninyong'onyesha.
Kivipi?
Usiwaze ndugu yangu, bado ni mapema sana. Mimi nitakapokuwa na jambo langu, nikiona jambo hili limelifika hapa, basi sioni shida kukuelekeza ndugu yangu, kajua unanisaidiaje, aidha kifedha, kiushauri au kimawazo. Lakini sasa hivi bado ni mapema sana
Bwana ndugu yangu, unajua umeniacha kwenye mafumbo kidogo. Naona mafumbo yako sijaelewa. Ulikuwa na maana gani ndugu yangu?
ndugu yangu. Haya mafumbo ambayo nakutamkia yanaendana na maisha yangu, lakini nami nipo siku tapata suluhu ya maswali yangu ambayo najiuliza. Kwa sasa hivi tuachane nayo.
Kwa ndo unaondoka.
Naenda kwa mke wangu.
Ushapachoka hapa, tushachokana, saizi unanyanya miguu unaondoka.
Kimsingi yule pia ana haki.
Ana haki.
Kwa sababu nikitizama changamoto kubwa ya vimada mnapenda sana kung'ang'ania.
Mimi kimada. Unanitukana tena.
Si kana kwamba nakutukana.
Umetoka kulala, shida zako zimeisha, maneno yanakutoka. Mimi kimada.
Hilo jambo kimsingi lipo sawa. Wewe ni kimada wangu.
Unanitukana.
Sikutukani.
Naona unanitukana.
Sikutukani mpenzi wangu.
Ila unanifanyaje?
Sikutukani, nakwambia kitu ambacho kipo. Yaani tatizo la vimada mnataka mng'ang'anie. Lakini mpenzi wangu kikweli mzuri sana.
Baada ya matusi yako saizi mpenzi wako mzuri.
Hamna.
Unataka ruksa sana nikupe uende kwa mume kwa mke wako.
Mwache bwana kidogo na yeye kidogo. Mwache. Utambana bana paka lini, anaweza kafa na pressure yule.
Yameisha. Alafu wewe mbona unapenda kuvaa mashati makubwa na maswali makubwa wakati wewe kijana? Unajua unanitia aibu.
Unajua mpenzi wangu, kuna kitu kimoja hujakijua. Mimi nikivaa mashati makubwa nakuwa ni mtu fulani ambaye mwenye heshima. Unajua nikipitaga hapa akati naingia hapa kwako, kuna mama mmoja anaitwa Mama Amina hapa anakaanga nani miguu ya kuku, vichwa vya kuku, chips chips, utumbo. Sasa kuna siku nikavaa kisharobaro. Nilivyoingia tu akaniita mambo, nikamwambia poa. Akaniambia namba zako za simu, nikamwambia simu nimeuza. Unaona? Lakini nikivaa haya yananionyesha kabisa kwamba mimi ni mtu ambaye mwenye heshima, kwa hiyo watu wajue kama nakuja kwako.
Yaani sikufichi. Hata akija rafiki yangu naona tabu kumtambulisha, na isikana natembea na babangu mdogo kasobo na wangu. Kitu gani lakini kutiana aibu? Mwe nini?
Hayo matusi hayo. Mimi ni mtu mwenye heshima zangu bwana.
Sasa mimi nakutukana.
Mimi mwenyewe pia handsome, usilete habari za ajabu ajabu eti mimi nikivaa mashati mabovu sio na nini. Mimi mwenyewe pia napendwa. Vipi bwana? Usitaki kunichanganya habari zako za ajabu ajabu.
Tuishie hapo. Maana nao tutaanzisha mdahalo hapa, tutaondoka giza limeingia.
Nakwambia ukweli, usitaki kunichanganya. Nasema I say stupid people. Usitaki kunichanganya bwana.
Sasa bwana, msikia tukatishe mada.
Mimi mwenyewe pia natafuta kibao DM huko.
Iko hivi. Baadaye unarudi urudi.
Kesho kutwa.
Leo lini?
Leo Jumatatu.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano jioni. Leo unaondoka jioni Jumatatu, unarudia Jumatano jioni. Leo Jumaa ngapi? Nikae leo na lala peke yangu. Kesho kutwa tena unijie jioni. Sikia. Nenda. Nikikuhitaji naomba uje. Ukitaka unione mwandazimu leo nitakupigia simu hata yani mpaka unaingia kulala na mke wako nakupigia simu. Ndio.
Sasa masuala ya kupiga na simu bwana mimi ndo sipendi bwana.
Sasa basi tusikilizane. Ukinyanyuka hapa kesho kutwa tena usirudi. Nenda kaka.
Sasa mpenzi wangu, kwa nini hautaki niende nyumbani? Alafu nafika nyumbani tu. Mimi sipendi.
Wewe mimi sikosi mwanaume kukung'ang'ania, sio kwamba nakosa mwanaume, sitaki.
Basi.
Unarudi urudi.
Narudi.
Ndo maneno. Wasalimie.
Lakini na wewe vitu vingine uangalie.
Sijala.
Yule mwenzako unamtesa.
Sili humu ndani na kusubiri wewe.
Unamtesa mwenzako.
Jamani, kila mtu na msalaba wake, nimtese nini? Kwani alitumwa?
Sawa.
Alitumwa alikuolewa. Angekuwa kimada sasa tungeishi.
Da. Mpenzi wangu piskali bwana.
Ndio kinachokurudisha, nenda urudi.
Yaani kila
Mambo ya kuniita piskali tu sielewi, nenda urudi.
yaani ulivyo wewe hata yule demu wa Harmonize aingi ndani.
Ah, mimi yote hayanihusu, naomba uende urudi.
Geuka basi.
Ageuke nani bana, mnaenda? Ushanitibua nyongo.
Na 10,000 geuka.
Ah.
20,000.
Embu.
50,000.
Nikitaka bila kugeuka naipata na kuonea huruma tu. Ukitoka hapo una hela unampeleka nini mwanamke wako?
Haya bwana.
Natoka juzi huko kwake.
Ndugu yangu Bacho.
Mm.
Bana, mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Kwa sababu mimi na wewe sawa, masuala yetu yanafahamika kwamba tutakapoonana ni lazima mimi nikukeshie. Hilo sijalikataa, nimekubali na kwa makubaliano yetu. Lakini jambo ambalo mimi linanichanganya na nashindwa kuelewa na linanishinda uvumilivu, ili swala la kuja kuja nyumbani. Huu mchongo inatakiwa uishie barabarani, lakini wewe mpaka sasa hadi nyumbani unafika. Sasa unapofika nyumbani hapa, unadhani kuna siri tena hapa ambayo itaendelea kudumu? Mimi bwana nilikuwa nakuomba bwana, masuala yetu mimi na wewe tumalizane barabarani. Nyumbani huku acha familia endelee kubaki salama. Maswala tusiyaletee nyumbani.
Ah. Sasa unanifokea, unaniambia, unanielimisha ama unanifundisha, sijakuelewa.
Mimi nakwambia, yani wewe swala la kuja nyumbani, hela uje uchukulie hapa nyumbani, kimsingi halijakaa sawa.
Aha. Ah. Ah. Aha.
Tukikutana huko sawa, mimi nitakurekebishia mazingira tena nikiwa nayo. Kama sina basi naomba unielewe, ila kitu cha kunifuata nyumbani kama hivi sio utaratibu mzuri. Alafu isitoshe mwenyewe pia vile vile una familia. Hebu fikiria sawa.
Mhm.
Mimi kweli mimi ni mkosaji sana na makosa. Yapo makosa ni ya kwangu mimi mwenyewe. Lakini hebu jichukulie light kama ingekuwa ni wewe. Fanya sasa haya majanga yangu unayavaa wewe.
Mm.
Ungejisikiaje labda kwa upande mwingine?
We mpuuzi. Watu wapuuzi wanaendeshwa kipuuzi.
Kwa mimi mpuuzi.
We ni mpuuzi. Eh? Vipi bwana we? Vipi? Eh? Kweli mtu una akili zako kufanya kitendo kama kile? Wewe kwa Mwenyezi Mungu unaenda kuchomewa gesi kabisa wewe.
Sawa, kuteleza kupo kwenye maisha.
Vipi bwana? Eh?
Mimi nilishachoshwa na tabia zako. Yaani mambo njiani naishi roho juu.
Ah.
Mpaka nyumbani pia roho juu.
Ah.
Mimi itafikia stage nitahama juu hapa. Mimi nitahama hapo juu.
Ah. Ah. Ah.
Ah, mimi nishachoshwa bwana na
Hiyo sio haki, sio haki. Ifikie hatua watu wamuogope Mungu. Wewe binadamu gani uliofikia kufanya uchafu ule ukithiri, uchafu wa kishenzi kabisa.
sasa ndugu yangu siongee taratibu basi. Mimi hapa nipo nyumbani.
Wewe ndio unataka mimi niongee? Usingeongea mimi nisingeongea bwana. Acha niongee. Mimi acha niongee kwa sababu mdomo mali yangu. Mwenyezi Mungu kanipa mdomo. Vipi bwana?
Mungu ulikuwa sio masikio yako.
Usitaki kunichanganya.
Mungu amekupa masikio mawili na mdomo mmoja kwa maana usikilize sana kuliko kuongea. Sasa unabatuka batuka nini? Mimi niko nyumbani hapa. Si unaharibu na jambo lenyewe sasa.
Wewe dogo wewe. Fa unajua eh? Unajifanya unajua?
Mimi sijifanyi bana.
Eh? Ah, nakuuliza unajifanya unajua?
Sijifanyi.
Eh? Sasa mimi siondoke hapa. Namsubiri mpaka arudi.
Sasa unamsubiri nani tena? Angalia sasa mambo mengine sasa. Unataka kurudi kule kule tulipotoka, sasa unamsubiri nani tena?
Stupid people.
Kaa wiki moja, kaenda mkoani kwa kusalimia, kaa kama unamsubiri, sijui utakula nini.
Ah, sawa. Usijifanye unajua sana. Wewe dogo wewe. Wewe. Sasa mimi hapa siondoki, namsubiri anakuja hapa namwambia kila kitu. Namwambia.
Sasa ayote angalia sasa.
Namwambia.
Kwa umekuja kuharibu leo, si ndio?
Namwambia mimi.
Sasa unamwambia kitu gani?
Maana hutaki kunielewa mimi.
Mimi nimekuita hapa tujadiliane.
Eh?
Tayari sasa unamwambia nini sasa?
Eh? Eh? Vipi bwana? Wewe vipi? Vipi? Stupid. Namwambia mimi. Shenzi kabisa.
Shika sikio.
Mbona 5,000 sasa?
Bana ndugu yangu, mimi leo sina kitu. Leo kaka nimekwama, hiyo inatosha kwa leo. Tukionana tena basi.
Majuzi mimi nipe 5,000, leo 5,000 tena. Unanikadiria sio?
Basi sawa.
Unanipangia.
Sawa, mimi nikikuona nitakujazia tena.
Basi sawa. Haya, ubaki salama. Akija shemeji utamwambia nilikuja mara moja.
Haina shida.
Acha niende nikafate mipangilio mingine.
Sawa.
Haya, shukrani kaka.
Hivi mume wangu, mbona kuna vitu ambavyo sivielewi sasa hivi?
Vitu gani?
Maana ukimwona Bacho yani unakuwa unaweweseka, yani unakuwa hauko sawa kabisa.
Afu kitu ambacho ukielewi sasa. Mimi Bacho ni rafiki yangu. Bacho mimi ni mwanangu, Bacho mimi jamaa yangu, Bacho mimi yani watu wale wanaoshirikiana maisha. Sasa uelewi kitu gani tena hapo? Kwa mimi nikimuona lazima, yani moyo wangu lazima ushtuke kwamba damu zinakutana. Sasa wewe sijui kwamba unashangaa kitu gani hapo.
Sio kwamba nashangaa, maana hata juzi nilipokuja kukuamsha ile nakupa simu ulipokurupuka ulimtaja pia.
Sasa pale mwenyewe pale nimewaza huyu mwanangu kanikurupusha hivi mke wangu, kumbe mimi nilikuwa naota. Sasa katika ile ndoto ile tupo kwenye zile mishemishe, afu sijakuhadisia ile ndoto. Tupo kwenye mishemishe zetu pale. Niko na Bacho na jamaa wengine na jamaa zangu wa sokoni, wewe ndio ukaja pale ukaniamsha. Na nahisi ile ndoto ilikuwa inaashiria na mambo ya sokoni kule.
Na kingine, jana alipopita hapa, yani jinsi nilivyokuwa nakuangalia, yani ulikuwa na wasiwasi fulani hivi. Kuna kitu gani hapo? Mimi mbona sielewi hapo? Hebu naomba uniambie ukweli. Maana siku nikija kugundua kinachoendelea.
Hamna kitu. Hamna kitu kabisa mke wangu. Yaani nikutoe shaka. Mimi na Bacho ni washikaji, mimi na Bacho ni marafiki, jambo lake, jambo langu, jambo langu, jambo langu. Hivyo. Hakuna shida yoyote.
Sawa. Lakini kuwa makini na mambo ya. Maana nikija kujua patakuwa patoshi hapo.
Kwani mke wangu, hebu kwanza nikuulize swali. Bacho si ni mwanaume?
Ndio.
Bacho si ni kijana?
Ndio.
Si ni mpambanaji? Na mimi si mwanaume, si kijana, mpambanaji.
Kama wewe.
Sasa wewe ukija kujua nini hapa katikati? Ingekuwa labda mmoja hapa na jinsia ya kike, mwingine ya kiume, ungesema labda kuna wote sisi wanaume, isitoshe wote sisi vijana. Alafu nishakwambia Bacho ni mshikaji wangu, ni mwanangu. Yaani jamaa yangu, wa mtu wangu wa karibu, mtu muhimu. Alafu isitoshe yule Bacho si ana chembe chembe za umaarufu maarufu. Sasa mimi huwa ninavyomuona nasikia furaha fulani vinaingia kwenye moyo. Lakini Bacho mtu safi na mimi mtu safi, tushirikiane tu sisi hivi. Wewe sasa una hofu gani hapo?
Haya, basi sawa, nimekuelewa.
Ni mkangu bwana, najua una maongezi ya muhimu, yani ya muhimu mpaka hadi ile usingizi wangu unakaribia kuondoka. Kumbe unazungumzia masuala nini ya masuala mimi na Bacho sisi nashtuka shtuka.
Sasa kwani kuna ubaya gani hapo?
Acha mambo ya ajabu. Kwanza kaniletee mto ndani. Alafu maji peleka ndani. Maana maji yenyewe ya moto kweli kweli na ili jua na maji. Ah.
Basi ndio ununue friji.
Peleka maji ndani, niletee na mto nilale kwanza.
Haya.
Sema mke wangu umeumbwa. Bacho. Bacho, ungejua Bacho.
Mume wangu kipenzi. Mume wangu juzi hujalala nyumbani. Jana hujalala nyumbani. Eh? Nini shida mume wangu jamani? Kwani unanifanyia hivyo?
Swala la mimi kuto kulala nyumbani kimsingi liko sawa. Kwa sababu kule kazini yule bosi wangu aliniambia bwana nikeshe kulingana na ile mizigo, sometime unaitungua kule unaishusha. Umeona mizigo mingine mizito ya kuweka sawa. Sasa yule bosi kaniambia bwana Bacho, kila siku unarudi nyumbani, leo nataka ulale. Nikamwambia bosi wangu, nikisema nilale hapa kazini mke wangu kule atang'aka kama mbogo. Unajua mbogo. Sasa nikaamua tu kulala. Lakini mke wangu mimi sijalala sehemu yoyote. Shahidi Mwenyezi Mungu.
Nakuelewa vizuri sana mume wangu. Yaani nakuelewa sana vizuri. Sina imani kama umelala kazini. Nahisi kuna mtu yuko nje huko anakubana.
Umebadilika jamani baba, eh? Haukuwa hivi zamani. Sasa hivi umechange sana. Au kosa langu mimi kukupenda kwa sababu mimi ni mtu mzima, wewe ni kijana mdogo, eh? Eti baba, kosa langu ni hilo. Unanifanya mpaka nakuwa nawaza jamani kukupenda wewe.
Unanikosea. Kwa sababu huwezi kuniambia mimi maswala ya kulala nje. Mimi nimelala nje. Kwa nini nashindwa kuheshimiwa kama mimi ni baba? Eh? Sio unasema tu kwamba oh mimi nalala nje, nalala nje, una uhakika huo, una uhakika huo. Stupid people.
Usiseme hivyo mume wangu, unajua unanitukana. Au mume wangu mimi nimekosea kukupenda wewe kwa sababu mimi mkubwa kwako ndio maana unanifanyia hivyo jamani, eh? Mume wangu mimi nakupenda bana, usinifanyie hivyo mume wangu. Sasa hebu ona nguo gani hizi umevaa mume wangu. Ndani kuna majinsi mazuri, nimekununulia nguo nzuri, wewe unavaa nguo hizi. Nguo gani mume wangu? Afuata nguo zenyewe haijanyooshwa, hujafunga, yani tu uko vibaya vibaya tu mume wangu.
Wewe kuna mtu anakutia kichwa?
Hapana.
Ha?
Hapana mume wangu.
Sasa yaani kuna vitu vingine nashindwa kufanya maamuzi. Naweza nikakupiga ngumi 15 20 50 40 50 ili ukae sawa. Naomba niheshimike.
Mume wangu, usiseme hivyo mume wangu. Mimi ni mkeo, hata kama mimi ni mkubwa, yani usinifanye mume wangu nijutie mimi kuolewa na wewe, eh? Mkeo mimi nakupenda, badilika, badilika babangu. Mimi ndo mkeo unayekupenda kiukweli, huko nje wanakudanganya.
Unarudia. Yaani swala tumetoka kulizungumza bado unalirudia.
Kwa sababu hutaki kunielewa mume wangu, ndio maana narudia kukuambia.
Unanikosea bwana, unanikosea. Unanikosea mke wangu. Swala tumetoka kulizungumza hapa awali, bado unarudia.
Basi mume wangu yaishe.
Utakula makofi wewe.
Yaishe babangu. Sawa. Acha nikufunge.
Aha.
Yaishe baba, sawa. Yaishe mume wangu we, mume wangu wewe ndo mume wangu, mimi ndo mkeo, mimi ndo ninayekupenda ukweli. Huko nje unadanganywa, ukae ukijua.
Mbona unarudia maswala mimi kukaa nje? Mbona unarudia maswala mimi kukaa nje? Lakini mbona sitaki kueleweka?
Haya basi.
Mbona unashindwa mimi kunielewa bwana?
Basi baba.
Nini bwana? Nini? Nini? Nini?
Basi.
Vipi bwana wewe? Hey.
Basi mume wangu yaishe, yaishe.
Ninahangaika, napambana. Kuna mzigo ulikuwa mzito nimebeba, nimekaa masaa 4 si 5, nasimama hapo nakuja kuniambia maswala.
Basi mume wangu yaishe.
Haya, kalete maji, yameshaisha hayo bwana.
Mume wangu.
Gusa na kitambi. Ya bwana wewe, usiguse sana.
Mpaka nasikia sasa mume wangu. Yameisha. Mimi nataka tuishi kwa upendo kama zamani, tupendane, tuelewane, mapenzi yawe moto moto, yarudi kama zamani. Sawa mume wangu?
Hapo sawa.
Nje wanakudanganya, mimi ndo mkeo ninayekupenda. Hebu niangalie mke wako nilivyokuwa mzuri.
Unanichanganya.
Sasa je?
Unanitumbuiza.
Ngoja nikuletee maji.
Haya mke wangu we. Haya bwana.
Habari za huko mama?
Salama mwanangu.
Wazima?
Tunamshukuru Mungu. Za hapa kwenu?
Za hapa nzuri, lakini sio sana.
Sio nzuri vipi mwanangu?
Ni mambo tu madogo madogo yanayojitokeza.
Mwanangu umeanza. Kuna matatizo gani tena?
Alafu unajua nini mama? Ni mwanao sasa hivi hata simuelewi.
Umuelewi vipi?
Yaani akipata hela ni sijui ana matumizi makali sana. Yaani akipata hela leo, kesho hana. Na kingine akimwona rafiki yake anaweweseka. Alafu juzi rafiki yake alipokuja nyumbani, kwanza alimuwahi kabla hajasalimia, kamuwahi, kamzuia, kampa hela.
Si rafiki yake mwanangu. Sasa wewe tena unabeba roho juu. Utakonda mwenzie ananenepa. Hao si watoto wa kiume? Hayo yani yeye asikupe shida, usiyawaze sana ya namna hiyo mwanangu, utakonda wewe mwenzio kula ananenepa anafumuka. Anafumuka. Alafu wewe unazidi kukonda. Wale watoto wa kiume.
Kila akipata hela Hanionyeshi wala hata hanishirikishi chochote kile.
Kama akushirikishi hapo sasa mambo mengine.
Kwani mimi ananichanganya, ukimuuliza anakuwa mkali, anafoka, yaani hata simuelewi mimi mwanao.
Basi hilo lisikupe tabu. Tamuita, tamkalisha chini, nitaongea naye. Mtoto hata awe na ndevu, kwangu ni mtoto tu. Hata awe na mvi kichwani, hata asome apate na madigrii na madiploma na manini, hapa kwangu ni mtoto. Kwa hiyo mwanangu, limefika. Usiwe na wasiwasi, ila uvumilivu unatakiwa ndani ya ndoa mama. Mi mwenyewe mpaka leo nafika hapa na wapata nyie wakwe, wanasema ukizaa wa kike umezaa na wa kiume, ukizaa wa kiume umezaa na wa kike. Mpaka nafika hapa leo nakaa na wewe hapa tunaongea, ina maana kwamba nimevumilia. Sasa mwanangu, na wewe uvumilie. Uvumilivu ndio unaotakiwa. Bila kuvumilia mwanangu hautaishi. Mwema utampata wapi mama? Mwema hayupo hapa duniani. Na ukimtafuta mwema hautampata. Leo utakuwa na Abdalla, kesho utakuwa na Alex. Kwa hiyo kinachotakiwa mwanangu, uvumilivu. Na uvumilivu ni kitu cha muhimu sana katika ndoa. Na nafikiri hata siku ile mnafunga ndoa mlisema mtavumiliana katika shida. Ehe. Nimemaliza mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa, sikia mwanangu. Uvumilivu mwanangu, uvumilie. Mimi mwenyewe mpaka wamefika hapa nimevumilia mengi.
Bwana vipi mjomba?
Fresh vipi?
Ah, ulichokifanya sio mwanangu kuhusu mshikaji wetu.
Nimefanya nini?
Mambo gani hayo?
Nimefanya nini?
Yule mshikaji kila siku unamchukulia hela yake. Tafuta kazi mwanangu, hii tabia yeye sio.
Wewe unaongea kama nani?
Sio unaongea kama nani, sio vizuri.
Unaongea kama nani?
Kwa sababu kila kukicha unamlia hela yake mkaka watu, unamwaidia kazi kila siku unamlia tu hela yake, kila siku unamlia hela yake mkaka watu, unamweka roho juu. Sio tabia hiyo.
Ah, sawa. Umeongea wewe, umemaliza, sawa.
Lakini unabidi utafute yako, yani tafuta hela yako.
Nakwambiaje? Wenzako wanakutia kichwa wewe. Haya.
Kila siku unalewa, unalewa.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Mimi nimekuelewa, haina shida. Wewe na mwenzako huyo wote wapuuzi. Nenda.
Wewe bado unaacha kutafuta kazi hapa, mikazi iko kibao, kuna kiwanda cha Balesa, kuna kiwanda fulani, nenda kafanye kazi na uwe na chako. Sio kila siku kumchukulia hela ya watu, nani mkaka wa watu maskini ya Mungu.
Wewe umechelewa kuongea. Hauna kosa, umechelewa kuongea. Laiti ungewahi kuongea wewe, ungejua nini namaanisha. Shanzi kabisa. Mimi nimeshakubaliana naye yule bwana kwamba tukikutana nipe mimi pesa. Sasa wewe kilichokufanya kipatapatatu utoke hapa mpaka leo hii hapa unakuja kuniambia habari za ujinga ujinga. I said stupid people. Stupid. Mimi nimekuelewa.
Lakini mimi nakwambia ukweli sio vizuri, unamweka roho juu mkaka wa watu. Kila siku unamlia hela yake tu, sio tabia. Tafuta yako. Yaani kwani huna maisha yako? Si upambane utafute cha kwako. Kila siku unamlia mkaka wa watu, unamwaigia kila siku kumwaigia tu.
Oa, bro. Naomba namba zako za simu nitakuita geto.
Namba za nini? Mimi siwezi katoa namba ya simu. Siwezi katoa namba ya simu.
Naomba hata buku basi.
Siwezi.
Naomba buku bwana.
Buku.
Wewe mwanangu simuongea, naomba buku basi.
Ila nakwambia aache tabia hiyo, sio nzuri. Hii tabia hii sio nzuri, nakwambia kweli.
Oa. Sawa, nenda.
Tabia hii sio nzuri. Mimi naenda ndio, lakini nakwambia ukweli tabia hii sio nzuri.
Nenda.
Yaani tabia hii sio nzuri, mimi nakwambia ukweli. Hii tabia sio nzuri.
Wewe.
Kila siku unamlia mkaka watu hela yake.
Wewe, nakwambiaje? Sasa ngoja nakufanyia kazi.
Hii sio tabia.
Mimi nakaa na yule bwana tumekubaliana kabisa kwamba kila nikikutana naye anipe hela. Sasa nenda, nenda, unaongea nini?
Kwa sababu kila kukicha naenda. Hiyo utajalani pia.
Shanzi kabisa.
Mimi nakwambia sio tabia nzuri.
Sawa.
Sio tabia nzuri. Yaani kila siku kutwa unalewa pombe pombe wewe na wewe unadhulumu watu, unawaidia watu kazi zao, kumbe hamna lolote.
Muone.
Yaani wewe tabia yako chafu, tabia sio nzuri.
Kwanza umejiona ulivyo.
Mimi nakwambia hivyo, hebu nenda bwana.
Umejiona ulivyo. Wewe utakufanya kama Amadi katupwa elini pale. Utakufanya kama Amadi. Wewe ngoja.
Mwanangu, naona umeitika wetu, lakini mimi nimekupigia simu, kila nikikupigia simu uko bize, kila nikikupigia simu uko bize, eh?
Naam mama.
Haya maisha mnayoishi na mkeo, mke wako analalamika humpi huduma ya kutosha. Yule ni mkeo, mlipendana wenyewe, tena ulimchagua mama, mimi nimempenda huyo, inakuwaje leo usimhudumie? Mwanamke ni pambo la ndani, na ukimpamba atapendeza. Lakini mambo ya kumnyanyasa mtoto wa watu acha. Kama umemchoka mrudishe kwao.
Mama,
Mimi mama yako.
nadhani wewe mama, wewe mwenyewe ni mwanamke na unajua watoto wa kike jinsi inavyokuwa. Humu ndani sio kwamba nakosa chakula wala mavazi wala sijui vipodozi wala huduma nyingine yote humu ndani. Lakini shida ambayo anayo yeye, anataka mimi ninavyoenda kazini wakati wa kurudi nikirudi na pesa zote nimkabidhi yeye.
Si mke wako?
Sasa mama, yule anaweza kajenga hata kwao kwa staili hiyo.
Amejenga mabati mangapi kwao? We pesa si unampa rafiki yako, analalamika kuwa unapopata pesa unampa rafiki yako.
Kuhusu swala la rafiki yangu amekuelezea. Iko hivi, mimi nadaiwa mama. Mimi nina deni kubwa tu nadaiwa na rafiki yangu. Lakini tumeelewana kuwa niwe nampa kidogo kidogo ili kupunguza deni, na sio kwamba mimi nampa pesa, nampa tu nampa, sina kazi nazo au vipi. Mimi nalipa deni nadaiwa. Sasa anavyokuwa anakuja kulalamika huku kwamba mimi sijui ningepata pesa simpi pesa na nampa sijui nampa rafiki yangu ndani mambo magumu. Mama, huyu mwanamke anaenda kuwa mchonganishi. Alafu mama pia una tabia za kusikiliza upande mmoja, kwa sababu laiti kama ungekuwa unanisikiliza na mimi ungejua tatizo liko wapi.
We ungekuwa na tatizo ungekuwa umeshakuja kuniambia. Kwa hiyo aliyekuja kuniambia ndio mwenye tatizo. Hayo ni maneno ya kujitetea. Siamini kama hilo linaweza likatokea. Siamini kabisa. Hayo umeanza wewe. Yaani huko ni kujitetea kwako wewe. Yule mtoto wa watu mpambe hela mpe, apate huduma za kutosha. Hiyo ya kusema kila kila ajenge kwao nini?
Atajenga kwao yule.
Mkeo hana tabia hiyo, mimi ninavyomfahamu toka umeishi naye, mbona sijaiona hiyo tabia? Kama kujenga singekuwa ameshajenga kwao. Uko kujenga ameanza leo. Haya, kuna mabati mangapi kwao aliyojenga? Ah! Ujana unawasumbua nyie. Sio kweli kama anakudai.
Unajua mama wewe unasikiliza malalamiko upande mmoja.
Ah, hapana, hapana, hapana.
Ungekuwa unasikiliza sisi wote ungeshanielewa mimi namaanisha nini.
Ah! Ah!
Hivi mama, kweli mimi nikapambane huko nipate pesa zote nimkabidhi yeye. Kesho na kesho kutwa nakwambia sina hata 100. Atajenga kwao yule mama. Mamangu ndashindwa kukujengea, atajenga kwao yule.
Ah.
Si nataka nimpe pesa zote.
Mkwe wangu mpole yule, ana hilo huyo.
Sawa, ndo anaanzaga hivyo hivyo lakini.
Ah. Ehe. Lakini mimi sitaki kusikia malalamiko. Yaishe, umhudumie apate huduma kama inavyotakiwa kama mwanamke wa ndani. Nyie ndio mnaanzaga kuwapa wanawake safari za kutoka nje, alafu baadaye mnalalamika, ah, mke wangu katoka nje. Sitaki kusikia tabia hiyo. Iwe mwanzo na mwisho. Nimemaliza.
Dogo vipi?
Safi nakwaje?
Fresh vipi?
Ile ile.
Kama Waje.
Kama kawa. Safi, nielekeze mzee.
Bwana sorry, nilikuwa naomba nikuulize jambo moja. Kuna du fulani hivi mzuri mzuri mrefu kidogo, yani modo, yani unajua ana shape white, ana asili ya shombe shombe. Ya nywele zake kama ana bana fulani, sometimes ana bana yani ni mweupe yani ya nilikuwa na shida naye.
Sikia kitu kimoja bro. Sawa. Hapa mjini unajua. Unaongeongea sana mdemo fani mrefu mwembamba nini. Mademo wapo wengi. Alafu ume nani umetokea Arusha?
Mdogo wangu, wewe unaongea sana Tantalila. Mimi sitokee Arusha, sitokee Morogoro, wala sitokee wapi. Mimi nakaa Dar es Salaam hii, ila mimi nasoma chuo. Nasoma hapo college hapo Ilala.
Chuo cha madrasa.
Yeah.
Sasa sikiliza bro. Watoto wa chuo mnakuwa mnavaa vitu ambavyo havina maana yake. Huku da kuna joto. Ili sweta sio wakati wake. Mimi mwenyewe nimevaa na umwa.
Oi, nisikilize basi kwanza.
Sasa sikia kitu kimoja. Sikia. Mademu wapo wengi bro. Unaposema sio mbamba, weupe mrefu nini na nini wapo wengi. Twende kwenye point, anaitwa nani?
Yupo hivi. Nishakwambia mrefu mweupe, lakini jina lake Rehema. Ya, Rehema.
Rehema.
Rehema, yani jina lake Rehema, basi na Mungu naye amempa rehema. Mweupe mzuri yani hivyo.
Mweupe hivi.
Nina shida naye muhimu sana.
Ana vinyamanyama fulani hivi. Mungu kidogo Akamsusia hivi.
Sasa mimi hiyo masuala ya kiuni ya mimi sifahamu.
Yaani si ndio yani maswala ya kiuni. Sasa sikia bro. Sawa, Rema mzuri. Yaani angekuwa mbaya hapa kidogo ningekwambia 5,000. Sasa sikia, unanibariki vipi?
Nisikilize basi nikwambie mdogo wangu. Mimi na shida naye Rema. Tatizo wewe unaongea sana. Afu wewe unajua tu wanaume sio tuongei sana. Kama unaweza kunielekeza sehemu, mimi nikaenda fresh.
Kukuelekeza shilingi 10,000, kukupeleka 15,000.
Boy, mbona kwa dalali?
Sio dalali bro.
Afu unajua wewe uendani na hivyo vitu vyako. Hivyo vitu wewe unatakiwa kufanya watu wazima ambao age ishakwenda udalali.
Ah.
Wewe kijana unatakiwa pambane. Nisikilize basi. Pesa sio tatizo. Ushanielewa hilo, usinidalalie. Mimi naomba unipeleke au unielekeze hapo.
Basi sawa. Sasa sikia. Umeona hii njia hii? Hii njia unanyosha. Kwa mbele kuna kona, unakata. Mbele ya nyumba ya kwanza pia tatu kuna nyumba ya njano, unarudi hivi hatua tatu nyuma. Unakata hivi kuna reli. Ukivuka reli mbele kutakuta daladala, utapanda daladala, utashuka daladala, utarudi nyuma hivi hatua tano. Kwa nyumba hapo kuna tenki, tunapokaa Rehema.
Boy, unaongea sana. Mimi kote kuelekeza mimi najua wapi. Kama unawezekana mimi nipeleke, nishakwambia pesa mimi sio tatizo. Nipeleke fresh. Sio yani sio tatizo.
Twende basi, usiongee sana mida, si unajua mjini hapa harakati mzee.
Wanangu, mimi nashukuru tumekutana pamoja, tumekaa, tumeongea, lakini hayo maneno yanayotokea tokea hapa na yaliyonileta mimi kutoka huko Ukerewe mpaka nafika hapa. Nimepanda magari, nimepanda meli hadi nimefika hapa. Kwa hiyo sitaki kuyasikia tena. Maana mnanipa pressure, pressure, pressure kila saa nawaza, kila saa nawaza. Hamjui kama nyie mko mbali, mi mko huku, mi niko kule mbali. Eh? Kwani mimi mnavyokuwa mnanipa pressure hivyo nikifa si mtabaki peke yenu jamani, hamtahuzunika nyie? Eh? Sasa haya maneno tumeongea yameisha. Ila sitaki nisikie tena. Na hilo deni lako liishe. Usikae unamweka mwenzio roho juu.
Mama,
Beba.
mimi nimekuelewa vizuri, au sisi tumekuelewa vizuri tu, lakini mama, sisi ni watoto kwako. Kwa hiyo kukosea ni jambo la kawaida, na wewe kutuonya ni wajibu wako, wala usichoke mamangu. Lakini kitu cha pili, tungekuwa tujakorofishana mama, sidhani kama ungekuja kutusalimia.
Umeshaanza. Maana wewe ukionaga umebanwa na kosa, naanza kuweka vichekesho chekesho ili unichekeshe.
Na kitu kingine nikuahidi tu mama wangu kwamba hautosikia tena masuala maugomvi maugomvi. Lakini swala la deni muda si mrefu litaisha mamangu, maisha yatakaa vizuri. Mimi na mke wangu pamoja na shemeji hapo tutaishi vizuri kwa ushirikiano, kwa kupendana, au sio mke wangu?
Ni kweli.
Haya, nashukuru kwa kuniahidi.
Shemeji, si ndio? Au unaondoka na mama?
Bado nataka kukaa na dadangu.
Haya. Basi sawa mama, tutakie safari njema.
Mimi nashukuru wanangu.
Rema. Hivi mbona siku hizi hueleweki yani? Yaani sijui ni kwa kafungu gani yani. Sikuelewi kabisa. Eti kwa nini?
Mimi sielewi unazungumzia nini? Yaani sieleweki aje yani? Yaani sieleweki vipi? Unataka nieleweke vipi yani?
Yaani wewe usiambiwa kitu ukaambilika. Wewe mjuaji, kila kitu unajua wewe. Hivi Rehema, hivi yule mwanafunzi eh? Na tunakaribia kwenye mitihani sasa hivi. Sikuoni hostel, nikikuulizia kwa rafiki zako hostel haupo. Klasi sikuoni. Kwenye groups za kushare idea na masuala ya nini sikuoni. Wewe mwanamke gani?
Hivi
Mbona hujielewi na hujitambui?
nikuulize swali.
Niulize.
Wewe lecture unahusiana au wewe lecture chuo? Labda mimi nisipokuja chuo, nisipoonekana chuo unapungukiwa nini? Alafu punguzeni majukumu ambayo hayawahusu. Jamani, babangu ajue kwa nini sijaja chuo. Kwa nini sipatikane na wewe?
Rehema.
Cha ajabu mimi kutokupatikana nini?
Rehema, mimi naniuma, wewe ni mtu wangu. Sawa? Siku zote Mwanaume atabaki kwa mwanaume na mwanaume apandwi kichwani. Unaelewa vizuri eh? Narudia tena, mwanaume hapandwi kichwani. Sawa?
Ila sio
Nakuomba nisikilize. Wewe masuala ya baba, sijui ya nani, rais, sijui waziri wa chuo, sijui nani, sijui prime minister, wote utajua mwenyewe hivyo hivyo. Mimi nitabaki kwa mtu wako, nitabaki kwa boyfriend wako.
sasa we hali hiyo kujua yote una mikwala kama yote, sipendi, usinipande kichwani. Hivyo hii siku ukija kutoa yani hata mtoka kujua hata dadangu, si ndio unataka unani unyumba kabisa yani unataka kuwa baba kabisa wewe. Sio wewe.
Rehema anayekupenda anakuambia ukweli Rehema.
Kwenda bongo.
Sawa? Ah, maisha tu.
Bwana isikia. Mimi usinichimbe mabiti ambayo hata sielewi. Nimeshakwambia sikuwa hewani, chuo sijaja na sababu zangu. Sasa wewe ukiendelea kuniuliza utakesha. Umechoka ondoka. Chuo sikuoni. Ukiniona mimi ndo nasoma.
Kwa hiyo sasa hapo sasa nisikilize vizuri. Kwa hiyo hapa sasa hapo ndo naanza sasa hapo naanza kuamini sasa. Wewe utakuwa kuna mtu anakuchanganya.
Baba, mjini pesa. Mahaba India.
Kwa hiyo nataka kuniambia wewe poa tu, sio?
Mjini pesa baba India.
Sasa nisikilize. Wewe kuna boy unatembea naye. Na nikimpa chocho boy, yani boy ni mtu ambaye kwanza smart. Yule sio boy, yule mgoroka mmoja. Sawa, hanifikii mimi kwa chochote, kwa lolote, si kwa kuvaa, si kwa vyovyote. Alafu mimi na elimu, yeye boya tu mmoja. Sawa? Sasa nakwambia mimi nitadili naye.
Sasa kama ulikuwa unajua umemjua, kama ulikuwa unajua ushamfahamu huyo mwanamume mwenzako, kilichokufanya uje kwangu ni kwani usingetoka hapa moja kwa moja kaenda kwa mwanamume mwenzako mkagombana huko, kabishana huko, kamchimba biti huko, kwa nini umekuja kwangu kama yeye kweli mwanaume?
Msikiliza. Nitakachokifanya mimi, huyo jamaa unatoka naye nishamfahamu na ninavyokuambia na kukueleza. Nitadili naye.
Sasa kama ulifahamu hapo mfuata nini? Kadili na mwanaume mwenzio.
Nisikilize. Sikiliza.
Mimi kwangu nataka nini?
Poa, sikia. Fresh. Mimi nitadili naye.
Ulichelewa. Sasa ulifuata nini?
Nakwambia vipi? Poa. Nitakuonyesha wewe na yule boya.
Yaani wewe bwana ukamtia mkao mwanaume mwenzako unanitia mkao mwanamke ulisikia.
Yaani yule mgosi atabaki kwa mgosi tu mshamba. Alafu sio kutoka na shamba kama wale.
Kwa kuwa umevaa koti na suruali umesema
Wewe mwenyewe boya vile vile. Hey, bro. Samahani bro. Bro, naomba unisikilize. Yaani wewe si yani si niseme niliwaambiwa ya kweli ama si ya kweli, lakini naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Bro, ninakuheshimu. Sawa? Na usitake heshima niivunje kwako wewe. Sawa? Ninawasikia kwamba wewe wa kutoka na mtu wangu mimi. Wewe unajua nimetoka na wapi mimi? Tokea primary, sekondari. Alafu wewe boy unanichukuliaje mimi? Unamfungia mtu wangu ndani? Kweli? Boy, mimi nadhani unijui. Mimi nadhani unijui. Mimi nitakuja kukuzingua ujue. Nitakuja kukuzingua boy. Ah.
Sawa sawa. Sasa kwa nikuulize swali kijana. Ulishawahi kusomea mapishi?
Ehe. Nakusikiliza.
Nina haki bwana ya kuuliza. Nina haki ya kuuliza. Nahitaji nijibiwe, nina haki hiyo. Jamani, nina haki.
Unanijua vizuri?
Nina haki.
Bro, unanijua vizuri? Naomba uongee kwa kina, unanijua vizuri?
Haya, swali la pili. Swali la pili. Ulishawahi kusomea masuala ya kufuafua nguo gesti?
Ah. Boy, mbona unataka kunichanganya? Mbona unataka kunichanganya wewe? Mbona unataka kunichanganya mimi? Mbona unaniharibia mada hapa katikati? Usilete comedian bwana. Sawa?
Nina haki ya kuuliza, nina haki ya kuuliza, nahitaji nijibiwe. Vipi bwana? Mimi sipendi mambo, sipendi kabisa. Vipi mimi? Vipi?
Kwa hiyo unatakaje?
Nijibu. Nijibu. Nataka nijue ulishawahi kufanya kazi guest ya kufua mashuka?
Mimi. Mimi.
Oya. Boy, nakuheshimu. Sawa? Afu usinichukulie unavyoniona mimi hivi. Boy, nitakuja kukuzingua. Nisikilize. Upishi, kufua, hivyo vitu hivi kwanza ukiniangalia appearance yangu naweza nikasomea vitu kama hivyo. Bro, nakuomba. Nakuomba.
Ah, sawa. Sasa mimi bwana, yule demu wako alinifuata akanitongoza na nikamwambia mimi wewe nitakununulia vitu muhimu sana katika maisha yako.
Kutongoza wewe.
Hii kanitongoza.
Yaani vitu vingine vinachekesha, vinakuwa kama sasa makomedian sasa.
Amenitongoza.
Kakutongoza. Okay, poa, eh?
Nikamwambia nitakununulia Alteza. Nikamwambia hii Alteza utakuwa nayo sokoni. Nikamwambia nitakununulia Crown. Na kuna gari moja mpya imetoka new model inaitwa Diesel. Kaa vizuri na wewe demu wako. Eh? Kaa vizuri na wewe demu wako. Zungumza naye. Kwa sababu sisi hatutaki mambo ya kijinga. Mimi mtu mzima bwana. Kwa nini unisimamisha hapa?
Emu basi nisikilize, nisikilize.
Ah!
Nisikilize.
Ah!
Oa, nisikilize basi kwanza.
Niache bwana. Niache.
Yaani wewe una uwezo wa kuchukua Alteza, kununua Alteza, una uwezo yaani appearance yako ni haiendani na hivyo vitu. Wewe ni muongo mnafiki. Sawa? Una uwezo kumiliki mwanamke kwa vitu hivyo. Sawa? Alafu wewe sikia, wewe mshamba. Wewe mshamba. Alafu mimi usinichukulie unavyoniona mimi hivi. Sawa? Mimi nitakuja kukuzingua. Mimi sio brother man, mimi sio mpaka poda unavyoniona hivyo. Chukua mimi leo mvaa pule tunavyonichukulia, usinichukulie hivyo. Siko namna hiyo. Bro, jiheshimu.
Sawa, sawa.
Jiheshimu. Usiniambie chao. Jiheshimu. Nitakuja kukuzingua. Mimi sio mtu mzuri. Sawa?
Sawa.
Zingatia hayo. Nitakuja kupasua kichwa chako.
Hii ya Rabbi. Yaani nilikuwa nataka nifanye tukio kubwa. Tukio ambalo lingesababisha Tanzania nzima nionekane kwenye YouTube, Instagram, Demona angeniposti. Miradi yayo. Ah, sio miradi yayo. Ningepostiwa. Ya Rabbi, nashukuru umeninusuru Mwenyezi Mungu. Ningempiga ngumi nyingi ule mtoto. Yaani wewe. Demu wako kaja mwenyewe ana shida shida zake. Mimi nimemnunulia magari bwana. Usinichukulie mambo ya ajabu ajabu. Stupid people. Vipi? Nasema hivi, njoo sasa. Kama unaniweza njoo. Njoo. Shenzi kabisa. Stupid.
Bwana shemeji, bora umekuja nyumbani. Yaani hapa nyumbani ni moto unawaka. Moto unawaka kabisa, hakuna amani kabisa, hakuna furaha, yani hakuna upendo, hakuna maelewano. Mimi nimechoka shemeji. Yaani nimechoka kabisa, moyo wangu umeshakataa. Rafiki yako amebadilika sana. Sana. Kiukweli nimechoka.
Lakini shemeji, chanzo cha hayo yote ni nini kwa mtazamo wako labda?
Kiukweli sijamfumania na mtu, ila nahisi kuna mtu yuko naye. Yaani mimi mume wangu namuelewa vizuri sana. Niko naye muda mrefu, namjua kuliko maelezo. Yaani jinsi alivyo anaonekana atakuwa na mwanamke kabisa. Na ndiye anayemfanya abadilike ndani ya nyumba. Muda wote anakuwa waru. Muda wote anakuwa kama kachanganyikiwa changanyikiwa. Yaani ana mwanamke tu inavyoonekana. Sasa shem, mimi nimechoka kwa sababu tunakaa chini tunaongea, lakini anakuwa yuko juu, hataki kuelewa, akielewa kidogo baadaye anarudia tena, maelewano hakuna. Mimi nimechoka shemeji yangu wewe.
Shemeji, pole sana. Lakini kama unajua au unahisi kwamba na mtu, je, ushawahi kufanya tafiti ukafikiria kwamba ni kitu gani kinapatikana nje na kipi kinakosekana ndani mpaka inatokea yote hayo?
Yaani shem, nimekaa chini na mume wangu, nimejishusha, ila yeye bado anakuwa yuko juu. Nimejaribu kuongea naye kwa hali yoyote ile, si kwa kusimama, si kwa kukaa, lakini ni mgumu kuelewa. Yaani mpaka uone mimi nakwambia shemeji yangu nimechoka, ujue nimechoka kweli, maji yako hapa shingoni. Yaani mume wangu hataki kuelewa lolote, akili sio yake.
Kiukweli kwa hayo unayonieleza inaonekana kweli amebadilika.
Kamefikia hatua ya kukutukana tena mke wake, ya kukudharau. Jamani, mlivyokuwa mnapendana, sisi wote tukasema tuige mfano kutoka kwenu. Leo imekuwa hayo.
Yaani unajua shemeji, kuna wakati nilikuwa nakaa nawaza, nasema mimi au kwa sababu mume wangu mimi nimemzidi umri ndio maana ananifanyia haya yote. Lakini nikakaa chini nikachekecha akili yangu nikaona hapana. Mbona zamani hakuwa hivyo, alikuwa na mapenzi tu, hakujali habari ya umri wala nini. Na mapenzi sio umri shemeji.
Niko hivyo shemeji.
Mapenzi ni kupendana nyinyi wenyewe.
Ni kweli.
Lakini sasa hivi shemeji nimechoka. Yaani nimechoka. Yaani nimejitahidi kwa nguvu zangu zote kumbadilisha mume wangu lakini imeshindikana, habadiliki. Yaani nimechoka shemeji yangu wewe.
Shemeji, wala usiwaze, hiyo ni dhana potofu. Siku zote kumbuka, ng'ombe hazeeki maini. Alafu mbona shemeji yangu bado uko kwenye namba yako tu, bado unang'ara. Hata kama nakukataa leo, wapo watu watakao kupokea, lakini hatuombei hayo. Ila ni kuahidi kitu kimoja. Mimi kama rafiki yake na mimi kama shemeji yako nitaitumia nafasi yangu, nitazungumza naye, nina imani atanielewa, kwa sababu ni jamaa yangu, lakini pia ni kama ndugu. Lake lake, lake langu, langu lake, tunashirikiana. Kwa hiyo nitazungumza naye kwa hali ya utulivu, lakini pia shemeji, na wewe naomba uendelee kuzungumza naye. Tena unapozungumza naye usitumie sauti ya jazba, kaa kwa upole, mwelekeze, kwa sababu kumbuka wewe unakaa naye akiwa mtupu na akiwa na mavazi. Kwa hiyo ukizungumza naye anaweza akakuelewa wewe zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Lakini pia na mimi nitatoa mchango wangu, nitazungumza naye na mwisho wa siku naamini atabadilika.
Sawa shem, basi shemeji, acha mimi nikuandalie chakula.
Shemeji bwana. Sawa.
Ah.
Ah. Bwana ndugu yangu, kwanza mimi nashukuru kwa kuitikia wito. Lakini pia nashukuru tena kwa mara ya pili leo umekuja ukiwa uko timamu. Yaani uko fiti. Bwana mimi shemeji aliniita nyumbani pale kwako. Baada ya kufika pale lakini shemeji ana malalamiko ambayo amenifikishia. Malalamiko yenyewe ni kwamba yanakuhusu wewe. Bwana wewe saizi umebadilika sana. Bwana wewe saizi ni wa vipigo, wa matusi pamoja na unyanyasaji kiujumla. Mimi nikamwambia shemeji, Bwana Bacho mimi ni ndugu yangu, ni kaka yangu, ni ndugu yangu, ni jamaa yangu. Kwa hiyo nitashauriana naye au nitamwelekeza kwamba hili unalofanya unakosea. Shemeji akaniambia basi sawa, nikala na ugali pale, nashukuru. Ninachotaka kukuelekeza ndugu yangu, haya maisha sasa hivi sio maisha ya ndondi. Huu wakati uliopo ni wakati wa kusaka shilingi. Sasa hivi ni kufocus maendeleo. Maswala ya vipigo, maswala ya matusi, sijui kejeli, sijui nini, hayo hayana maana yoyote zaidi ya kuchelewesheana muda. Kwa hiyo ninachokuomba kaka, jaribu kubadilika. Kama hapo awali ulikuwa ni mume bora kwa shemeji pale, kwa nini sasa hivi usiwe mume bora, uwe bora mume? Kwa hiyo nakuomba ubadilike ndugu yangu. Badilika, maisha yaendelee, furaha itawale nyumbani. Mbona umepata mke mzuri sana? Mbona shemeji bado pisikali yule, namba yake moja na ng'ara mtoto. Unakwama wapi kaka? Badilika ndugu yangu.
Mimi nimekuelewa. Na nimekuelewa sana ndugu yangu.
Nashukuru.
Lakini usichokijua mimi pale naishi na bibi. Yaani kuna kipindi kabisa nakaa nahisi naishi na bibi. Ndugu zangu, marafiki zangu wengine wananiambia yule ni bibi. Sasa mimi kiukweli nashindwa kabisa, nashindwa kaka. Nashindwa.
Hapo ndipo napojidanganya sasa. Kama umeamua kuendesha familia yako kwa mawazo ya watu, hapo unapotea. Kwa nini maneno ya watu ya kunyime furaha, ya kukosesha amani?
Yaani watu wanakuambia mkeo ni bibi, naona beba kweli mkeo ni bibi. Mkeo anakunyenyekea, anakuhendo, anakupa kila kitu kwa zama hizi. Halafu nasema kwamba ni bibi. Sasa unakokwenda siko. Kama unakataa kuishi na bibi, utataka uishi na mjukuu, atakuendesha kama toroli. Hiyo furaha unaoipata kuna wenzako pia wanaitafuta kaka. Unapotea, tena unapotea haswa.
Yaani ndugu yangu, upo kama Dida bwana. Hongera. Yaani unaongea kama Dida kwa sababu pale namuona Idris Kitaa, namuona yule jamaa naye katika miuno yule. Alafu nakuja pale kwenye sehemu ya kile kiti kile namuona ndio Dida. Sasa Dida pale namtoa na kuweka wewe, kwa hiyo unakuwa Dida mkubwa. Hongera bwana.
Nashukuru kwa matusi yako.
Mashallah.
Ila hayo ni matusi kama matusi mengine.
Sasa sikiliza bwana. Hauna mamlaka ya kunishauri yule, mimi ni mke wangu. Yaani hakuna haja hiyo. Hakuna haja hiyo. Sawa bwana. Cha kufanya wewe pambana na familia yako na mimi nipambane na familia yangu. Mambo ya mke wangu wewe ya kuhusu. Nimeshasema yule bibi. Ndiyo yule bibi. Siwezi kuishi na bibi. Mambo mengine sitaki kuyazungumza bwana, watu wajue sitaki bwana, sitaki. Oya dogo. Usinichanganye.
Kweli ukishangaa Musa utaona Firauni.
Vipi bwana? Mimi sitaki bwana, sitaki kabisa. Mambo gani sitaki? Usinikalishe tena vikao vyako vya ajabu ajabu hapa. Sitaki kabisa. Sitaki.
Ndugu yangu, dishi limeyumba vibaya. Isalo? Hey. Hey, nakusikia. Ah, si leo hii. Sasa ungempigia Roja hapo? Hapatikani? Ah, basi poa, dakika 10 mimi naingia hapo. Haina shida. Sisumbui dakika 10 kaka.
Hivyo umepigiwa simu kweli au? Isije ikaa ndo wale wanawake zako?
Acha mambo yako basi. Hii ni swala la kazi. Sikiliza nikwambie, mimi nimepigiwa simu, nitakuwa niende sokoni. Kuna mzigo atakuwa usimamiwe jioni hii ushuke. Kwa hiyo nendeni, mkifika pale kwenye duka la nani la ile supermarket, kabla ya kufika pale kuna kimlango pale cheupe cheupe cha aluminium, ndo hapo hapo. Mkifika pale mtapatia huduma. Shem, msomee basi dada yako apate dawa zake.
Sawa, haina shida.
Sawa, mke wangu. Mimi ngoja niwahi.
Naomba usichelewe.
Nikimaliza kazi tu mke wangu.
Haya.
Nilivyokumisi. Chap narudi.
Usinipige mume wangu jamani.
Wewe.
Mume wangu jamani.
Hivi mwanamke unanitakia nini mimi?
Sasa mimi kosa langu ni nini lakini mume wangu? Mbona unanionea hivi jamani eh? Yaani unanionea, unanipiga, unanisema vibaya eh? Kama unipendi naomba niambie tu, kwa sababu mimi mwenyewe pia nishachoka jamani.
Aha. Aha. Sasa hivi una akili kabisa zilizokuwa sawa sawa? Eh? Kwa sababu haiwezekani mambo ya ndani ukayatoa ukaenda kuyapeleka nje tena kwa rafiki yangu. Jimbeka ni rafiki yangu. Haikupaswa wewe uende kuzungumza mambo kule ya nje. Muda mwingine unasema wanaume tunagubu, tunaongea sana. Sawa, acha niongee, unanikosea. Ndio, acha niongee, unanikosea sana. Yaani wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke utaondoka kwa na kifuko cha lambo. Usinichukue chukue vipoa na mavazi yangu haya. Ukaona mimi mjinga, ukaona mimi sifai, lakini umenikosea. Ni bora ungeenda kwa wazazi ama kwa ndugu zangu wote watukalishe chini tuzungumze mambo yaishe. Vipi bwana wewe? Unaenda kwa rafiki yako kutoa siri za nje. I say stupid people. Stupid.
Usiseme hivyo, ukisema hivyo unanikashifu mume wangu, sio vizuri. Kosa langu mimi kukupenda wewe. Usiseme hivyo jamani, naomba ubadilike.
Kuna mtu anakutia kichwa wewe.
Hamna, sema wewe vile vile unanionea sana jamani.
Ah? Mimi nakuonea?
Unanionea sana.
Mimi nakuonea?
Mimi ni kosa langu.
Sasa wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke, kwanza najuta kwa nini nimeoa mwanamke mkubwa kama wewe. Najuta kabisa. Katika maisha yangu najuta. Wanaume tunaonekana sisi tunagubu, tunazungumza sana, lakini wewe mwanamke, sijawahi kuona mwanamke mwenye mfano kama wewe. Mwanamke mshenzi, mpumbavu, usiokuwa na stara. Wewe ni msungo. Eh? Sema kama msungo tujue, haujafundwa kwenu. Yaani wewe kweli mwanamke uliofunzwa na wazazi wenu, ukae kwa ndani kabisa, unaenda kutoa siri za ndani nje, tena kwa rafiki yangu. Bora ungeenda kwa mama, kwa ndugu yako yoyote, umwambie bwana, mume wangu kuna 1 2 3, watuite wao, tukae chini, watusuluhishe. Lakini sio unaenda kwa rafiki yako kutoa siri za nje. I say stupid people, nakuchukia. Nakuchukia sana.
Usinichukie mimi mkeo, usinichukie.
Wewe humu ndani usiingie, ulala hapo hapo nje. Ushinde nje, ule mchanga, ule kokoto, ufanye nini? Ndani nisikuone. Shenzi kabisa. Wewe. Unarudi, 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 unarudi. Mbwa wa kizungu wewe.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Basi huko.
Lakini wewe ndio mume wangu.
Wewe, wewe, wewe. Mke wangu. Aha. Sawa, wewe chukua hapo vitu kwa Mama Amina, nikudi nalipa hapo. Nipo huku site huku bwana, nipo huku site. Nashusha mizigo mke wangu, hebu nielewe basi, tutazungumza hata baadaye. Haya. Haya, sawa sawa.
Ukosa yetu tunajenga nini?
Hamna. Unajua mpenzi wangu, vitu vingine lazima tuviweke sawa, kwa sababu ukiangalia hawa wanawake zetu nao kidogo mtihani kidogo.
Haya. Baada ya siku zote leo ndo najileta. Siku tatu nzima ulikuwa.
Huwezi amini. Niliwaza ile siku tu naamka asubuhi nikasema hapa nafanya kila namna niende kwa mpenzi wangu ambaye ni wewe. Sasa kilichotokea ni kwamba naamka asubuhi tu nikamdanganya, nikamchenga chenga, lakini hii nashangaa mtu kanifungia mlango, pigilia na komeo, funguo, akaweka mpaka matofali kwenye mlango. Nikamwambia mke wangu unafanya nini? Unanikosea. Mimi nataka kazini, kuna mizigo natakiwa nikashushe.
Embo. Mimi naona wanipigia kelele tu kama waniimbia nyimbo. Nilichokuuliza na unachonijibu vitu viwili tofauti. Hayo masuala ya tofali sikuweka ni mimi na nihusu nini? Nimekuuliza ulikuwa wapi, libidi unijibu. Na kilichokufanya uje unipe sababu. Sio unaniongelea sio fanya mimi na nihusu nini? 9 10. Uondoke basi.
Hiyo hapana. Staki. Staki kabisa. Vipi bwana?
Sasa fanya kunisikiza. Hapa leo uondoke. 1, 2, ukinyanyua miguu yako kwa kwanza kwangu wa pili. Mguu mosi mguu pili tunalala kitanda hicho. Na mke wako. Leo mke wako atajua mbivu na mbichi kama una wake wawili watatu.
Hiyo hamna.
Ulitaki hilo lala.
Hamna. Ifikie hatua niheshimike. Ubaki kwenye section ya kimada na ujue kabisa mimi ni mume wa mtu. Lazima ulijue hilo.
Sasa
Kwa nini unaleta mambo mengine ambayo hana msingi kabisa? Mimi siwezi kulala hapa, nasema siwezi kulala. Hey.
Sasa fanya kunisikiza. Utalala na utamkia hapa. Umekataa mguu wako mguu wangu wako wa kwanza pili wa kwangu. Kwa mke wako tunalala kitanda hiki. Leo atajua mbivu na mbichi kama ni
Hiyo hapana. Hiyo staki. Staki kabisa hiyo, staki.
Sasa sikiza.
Vipi bwana wewe? Vipi? Unanipanda kicheni? Vipi bwana?
Kama unajiweza nyanyua miguu yako uendelee kujua niko nyuma yako.
Ah, ngoja, ngoja. Mwingine tunamaliza tu.
Mwafani?
Ah, ngoja kwanza. Mke wangu. Mke wangu msiba, msiba.
Jamani.
Mke wangu huwezi amini. Tulikuwa tunashusha mizigo. Kuna jamaa wetu mmoja, bahati mbaya mzigo ule ukamdondokea, jamani, akakata roho hapo hapo. Mke wangu inaniuma sana. Msiba jamani, msiba. Jamani, mke wangu. Jamani, yuko. Jamani, msiba mkubwa, msiba huu. Jamani, mke wangu. Inaniuma. Yaani ninapokuambia hajaomba hata maji. Kafa hapo hapo. Sasa mke wangu waambie basi majirani wachange mlambolambi. Mke wangu baadaye. Basi funga huo mlango. Narudi kesho kutwa. Haya. Unaniuma. Unaniuma sana. Jamani, msiba, msiba, mimi roho yangu. Haya mke wangu, baadaye. Funga na mlango. Haya.
Yaani ukilia una sura mbaya.
Kweli. Amepatia huyu.
Wewe. Haya hapa nani kafa? Unataka kuua watoto wa watu, vijana wa watu. Wewe nani aliyoshushwa mzigo sio akafa? Nani?
Kuna vitu lazima tuvifanye.
Ndio useme uongo?
Hii.
Ah, we baba bule wewe.
Kwa nini nifanya makosa?
Umeshinda tabia.
Nimefanya makosa?
Wewe kwa nini unaua watu? Wewe kwani kinachokufanya ungesema naenda kwa mke wangu mdogo ungezulika nini?
Ningezulika.
Kwani hapa sikunijua?
Si, hauko official.
Ndio tunakwenda.
Hauko official nyota, hauko kabisa.
Subiri, tutafika.
Vipi bwana?
Tutafika.
Vipi mke wangu? Vipi mpenzi wangu? Nini bwana? Sasa leo tunakula nini?
Mwakula nani? Nakula nani? Hata mwakula nayo.
Sema tunakula amadoli ama tunakula kuku wa kienyeji ama tunakula mayai tupu bila kuku ama tunakula matembele na mayai ama tunakula ugali mtupu na kuku.
Kwa lito kula makande na maharage na uji.
Basi sawa.
Sababu ya msiba.
Basi sawa, limeisha hiyo. Toto. Unanichanganya. Unanitumbuiza.
Mimi anajua kama uko hivi mke wako.
Anajua shughuli yangu.
So kweli. Angejua. Talaka angedai.
Hamna. Unajua yule bibi.
Ndugu yangu ndio hivyo tu tunastiliana lakini.
Umenistiri mimi.
Tunastiliana.
Sio mimi nimekustiri wewe.
Tunastiliana babu.
Mimi mzuri bwana, mimi mzuri. Mimi mzuri. Wakina nani, kuna dogo mmoja anaimba muziki anaitwa Ibrahim Tisha. Kaimba mpaka Kenya, akatoka Kenya akaenda kuimba Mtwara. Kenya na Mtwara. Anajua.
Shati kaona paa.
Bwana mme wangu. Mi kuna swala ambalo nataka kuliongea sasa hivi. Kiukweli mimi nimechoka. Yaani nimechoka kabisa, nimechoka. Mimi ninachoomba tu unipe talaka yangu.
Hey. Talaka. Yaani umekaa kabisa umewaza eti nipe talaka. Unajua masala talaka wewe? Eh? Au umekaa tu ujinga ujinga, umekaa umefikiria unajua masala talaka?
Sasa mme wangu, furaha ndani ya nyumba imeisha. Upendo ndani ya nyumba hakuna. Amani ndani ya nyumba hakuna. Nimechoka mme wangu.
Kila siku mimi ni mtu wa kulia tu, hunipendi kama zamani. Mimi nimechoka mme wangu, ndio maana naona tu unipe talaka mimi niondoke zangu.
Ah. Yaani wewe mwanamke wewe, ama umekaa umefikiria fikiria upuzi upuzi tu huko, umekaa na wenzako wajinga wajinga, wamekushauri ujinga, unakuja hapa kuniletea habari sijui za wewe kukupa talaka. Mimi talaka sitoi. Yaani talaka sitoi. Wangapi wenzako bwana wanavumilia? Kwa mfano kuna dada mmoja maskini ya Mungu alikuwa kule airport chini chini kule. Yule dada alikuwa anapigwa na mumewe mpaka ikafikia hatua kwamba katolewa mpaka jicho, lakini bado tu amevumilia katika ndoa. Sasa wewe nakusema tu kidogo hapa na kupiga tu kidogo, alafu unadai talaka. Talaka nini? Mimi sitoi talaka. I say stupid people. Sitoi mimi talaka.
Yaani mme wangu, wewe unaona ni madogo. Tunaishi ndani ya nyumba, hakuna furaha, hakuna amani, hakuna upendo. Unaona ni vitu vidogo. Mimi nalia kila wakati. Unaona ni vitu vidogo. Aise mme wangu, kwangu mimi sio vitu vidogo. Vinaniuma sana, siwezi kwa kweli. Ni bora tu tuachane, nijue nimerudi nyumbani basi. Nipe tu talaka yangu.
Na wewe sawa, kwa sababu umeitaka eh? Na nilikuwa na kuangalia tu na kupima namna gani naweza nikakuchekecha. Sasa kumbe umeitaka. Haya, tangulia nakuletea talaka yako, na usije tena ukakaa ukasema eti mimi nauli kwa mume wangu sijui ni nini nimesahau nini. Yaani ukija hapa nitakuchinja, yaani nakuchinja na kubanika na kupika na kula hivi hivi. Mimi na roho ngumu, nione hivi hivi. Hey, na roho ngumu sana. Wanaonijua watanijua mimi.
Da. Yaani mume wangu unasubutu kuongea hivyo kweli kwamba talaka ina maana uko tayari kuniacha? Kweli?
Nakuacha, nakuacha na kuandikia talaka zote zinazostahiki. Zote. Mpaka huko za walokufa kufa huko mliwafukia fukia kote naandika huko.
Moyo wangu unaniuma sana.
Ukuume.
Yaani unaniuma sana. Yaani nakwambia nipe talaka, uko tayari kunipa talaka? Ina maana ulikuwa huna mapenzi na mimi, si ndio?
Wewe ulisikia wapi talaka zinajaribiwa? Talaka hazijaribiwi. Kwanza kisheria hapa tayari mimi nimeshakuacha. Kwa sababu moyo wangu umeshaingiwa na ridhaa ya wewe kukupa talaka. Kwa hiyo nenda kwenu, nitakuletea talaka kwenu. Tena mtaandika mpaka wale kufa kufa huko mlofukia fukia miaka miaka na kena na kena. Wote nitawarudisha kwenye talaka hii ambayo unaandika. Sasa nasemaje? Wewe tunaenda kwenu, talaka nitakufuata kwako kwenu.
Sawa, hamna shida. Siwezi kukulazimisha.
Sawa.
Ila mme wangu kaa ukijua hii ni dunia na haya ni maisha. Uko nje unadanganywa tu. Mimi mkeo ndo nilokuwa na mapenzi na wewe ya ukweli. Uko nje wanakudanganya tu. Nakupenda nikiamini wewe ni mume wangu, tumefunga ndoa, kumbe una mapenzi na mimi. Eh?
Wewe kwanza ulikuwa unanibaka. Wewe ulikuwa unanilawiti.
Sawa.
Wewe nenda bwana.
Sawa.
Mimi nakaa watu wananisema sema bwana vipi mbona kana bibi yule? Yule bibi kabisa anakufija. Bibi. Vipi bwana wewe? Wewe nenda bwana. Wewe nenda kwenu, talaka zitakufikia huko huko. Chukua vizigo vizigo vyako vingine huko ondoka.
Hakuna shida, nitaenda nachukua nguo zangu nyumbani zilizobakia.
Naya nenda mama, safari njema.
Ila jua haya ni maisha. Huyo uliye naye anakudanganya, utanikumbuka tu, mimi nitabaki kuwa mke wako. Utanikumbuka, iko siku utanitafuta.
Mke wangu bibi.
Sawa, asante.
Yaani kabisa mke wangu bibi.
Asante.
Yaani mimi sikukumbuki. Yaani sikukumbuki. Nakwambiaje? Tena usinibie hela zangu huko. Maana wanawake nyewe wazee wazee wakubwa wakubwa mchewe kuchukua hela zangu zipo chini ya kabati. Yaani wewe, I say stupid. Ngoja nije huko huko usiniibie.
We dada we. We dada, we binti. Ujambo?
Jambo shikamoo.
Marhaba. Sikiza nikwambie mdogo wangu. Hayo unayoyafanya unaona ni mazuri. Hayo unafanya si mazuri hata kidogo, hayampendezi hata Mwenyezi Mungu. Umesababisha mpaka mume wangu kaniacha na ningali bado nampenda sana mume wangu. Unaona ni sawa kweli kutembea na mume wa mtu na kusababisha ndoa yake ikaachika, akamwacha mke wake aliyofunga naye ndoa na anayempenda aliyokuwa akimpenda kwa mapenzi yote?
Hebu subiri kwanza.
Mbona unaongea kama mashairi hauki hata vituo wala hata unipi nafasi, yaani sielewi. Haya, wazungumzia nini?
Moyo wangu unaniuma sana kwa sababu mume wangu nilikuwa nampenda sana, na wewe ndio chanzo cha kumfanya mume wangu anipe mimi talaka aniache.
Sasa jamani, mimi kosa langu ni nini? Wewe alokutuma wewe kuzaliwa ni nani? Alokutuma wewe kukua ni nani? Mpaka ukakosa kuiona dunia ya leo. Mimi sikukutuma, kielele chako kutaka kuja duniani, mwisho siku unakosa uondo kwa kukua kwako. Mimi nifanye nini? Sasa alafu kingine, mume anasema wewe mtu mzima. Yako kwa amefanya nini? Yamekwisha. Wewe mimi kuna nafuata mume wako. Kuja kumfuata hapa kwambia njoo ushe kuniona. Nishakuja hata nyumbani kwako. Haka sijai kuja. Ni mume wako mwenyewe na tamaa zake. Waweza toka hapo kwenda kumwambia then akatulia. Sio mimi tena. Alafu mbona unaonekana mshauri mzuri sana? Wa ushauri. Na elimu unainipa hapa, kampe mume wako. Tena ungefanya kabla taja kupata talaka. Pindi anataka kukupa talaka ungemshawishi. Sidhani kama talaka ingetoka.
Kwa hiyo mdogo wangu, unaona unaoyafanya ni sahihi kabisa.
Mimi
Na kuombea Mwenyezi Mungu upate mume uolewe na ndoa yako, alafu uje upate machungu unayopitia, ndipo utakapojua uchungu wa mume.
wala kuku alimpati mume kwa taarifa yako. Ya kwako ashapita. Wewe ili jambo unaoniambia hapo ungemwambia mume wako. Mume wako angekusikiza wewe na sio kumsikiza mimi. Mwisho wa siku hapo ungekuwa na maisha yako na mimi na maisha yako. Cha kukushauri. Namba mume wako si unaye. Anapoishi si unapojua. Mfuate. Mwambie kama ulivyoniambia mimi. Hivi hivi. Mshawishi kama mke wake akuchukue. Unanichelewesha naenda na mambo yangu.
Na kuombea Mungu upate mume ujue uchungu wa mume, bado hujakuwa. Ila jua hii ni dunia.
Kwa kuwa mimi naona kabisa haya mapenzi yetu kuna dalili zote za kufa. Niulize kwa nini? Ndo nini sasa? Kwa hapo umeniuliza kwa nini? La ya maongezi tu tushirikiane. Ninapokuambia niulize kwa nini, niulize kwa nini?
Sasa mtu mimi sinazungumza, si uniambie. Wewe niambie tu.
Sawa. Nimekutana na mke wako. Kanipiga. Kanisema, kanisukumiza masingi, kanizalilisha mbele za watu. Anasema mimi nimeiba mume wa mtu. Mume wa mtu mwenyewe nikiangalia wewe.
Mimi bwana, yule mwanamke tumeshaachana na nilimpa talaka zote zinazostahili kupewa.
Ungempa talaka na kuachana naye angenipiga au angejiamini kule vile alivyojiamini. Hauna nijaza mimi.
Sasa yeye kakupigaje pigaje?
Kanipigia si kanipigia na mkono, kwani watu wanapigwaje?
Mimi nishatengana naye kabisa kabisa. Nachotaka sasa hivi mpenzi wangu utulie. Yule mwanamke yani nikimkamata nitampiga ngumi nyingi mpuzi yule. Shenzi kabisa. Stupid. Mpenzi wangu, hem nisamee mimi. Nisamee mimi kwa sababu mimi ndo mwenye makosa. Kuna wakati nafsi yangu nailaumu kwa nini nilioa bibi. Yaani kwanza bibi, alafu mrefu, ana limu lilikubwa, yani shida tupu. Nisamee bwana mpenzi wangu, achana naye.
Kwanza nimekumbuka. Ulivyosema mama mjengo sijui umenikumbusha. Mimi si nilikwambia lakini kama nadaiwa kodi.
Kodi. Sasa naomba nipe siku hizi tatu.
Tatu? Watoto mwenye nyumba anasubiri mimi tu. Ama tuende wote.
Au basi nipe tano.
Tano? Hivi tano na tatu ipi nyingi? Wewe umerogwa eh?
Kwa sababu zile nyumba ambazo nikwambia nimepangisha kule, kuna baadhi ya wapangaji wameniahidi ndani ya hizi siku mbili tatu hizi watanipa hela.
No. Sasa siku tatu na tano zipi nyingi?
Basi sawa, tuweke tatu. Ndo nyingi.
Basi sawa, mimi nasubiria.
Sawa. Usinune basi. Usinune.
Januna ila mwambie mke wako asinipige. Mwambie mke wako asinipige.
Hawezi kukupiga.
Mimi nataka niondoke.
Unataka uondoke?
Ndio.
Basi sasa unaondokaje bila kumgusa kitambi?
Na hela una.
Ya Rabbi, huyu mpenzi wangu amejaliwa. Mtoto kaumbika.
Mtoto anatembea kama anarudi nyuma. Ya Rabbi. Huyu mtoto piskali bwana. Nakumbuka nilimpata Instagram. Ya Rabbi, nijalie huyu mtoto anipende hivi hivi. Mtoto akitembea kama anarudi nyuma. Ah, mtoto mweupe bwana. Mimi nikiona ndani ya Rabbi nisikufiche. Yaani taa nimezima lakini mwanga unawaka. Unawaka kabisa. Ah, jamani. Ananichanganya. Ah, mtoto ananitumbuiza yule. Ah. Anyway. Ah, kiukweli kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu amenipa mke nilikuwa namtaka. Wallahi nashukuru sana. Kuna wakati nawaza kwa nini umechelewa kuja katika moyo wangu. Kiukweli nakupenda sana mke wangu, na nashukuru Mungu nimekutolea mahali, nimefika kwenu, nikajitambulisha alhamdulillah, na nikakueleza ukweli wangu wote wa maisha yangu, ili mradi hata tunapoishi pasiwe na dhohari wala mikwaruzano ya aina yoyote. Kiukweli nafarijika sana, nakupenda sana mke wangu.
Asante mume wangu. Ila mimi na wasiwasi. Isije kuwa yule mwanamke wa kwanza aliondoka ulikuwa unamnyanyasa au unampiga ndio maana akaamua kuondoka.
Yule mwanamke alikuwa ni mshenzi wa tabia. Yaani unajua mke wangu, kuna baadhi ya wanawake wengine hawafai hata kuishi na wanaume. Yule mwanamke cha kwanza alikuwa mchoyo, alikuwa mwizi, alikuwa mchafu, alikuwa analala mpaka saa 5 anachelewa kuamka kufanya hata usafi. Yaani ni shida. Kuna wakati narudi nimeshika hata kipaseli, narudi zangu nimenunua kuku au nini, unamkuta tu kakaa na mashoga zake anaongea, nakaa ndani mpaka natoka kwa mke wangu ndo anakuja. Yaani mwanamke alikuwa shida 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 shida, ana mambo ya ajabu. Chengine nisahau kuambia, alikuwa na mambo ya kichawi. Yaani uchawi aliuongoza. Yaani kuna kipindi nikiwa naamka nakuta tunguli pembeni, lakini akiamka tunguli linayayuka. Sasa nikasema haya maisha mpaka lini? Basi nikakaa naye siku moja kiwema tu, nikamwambia bwana, nimeishi na wewe kwa miaka mingi, lakini katika hili mimi naomba nijivue, bora tuachane tu kiwema, ufuate maisha yako na mimi nifuate maisha yangu. Alhamdulillah, yule bibie ingawa aligoma goma kidogo, lakini alikubali, tukaachana kwa wema. Basi nami nikaona ni wakati sahihi sasa wa kumpata yule ambaye nitampenda kwa dhati ya moyo wangu. Namshukuru Mungu nimekupata wewe.
Basi mimi mume wangu nikutoe hofu. Mimi nilipotoka kwetu nimefundishwa jinsi ya kuishi na mwanaume. Kwa hiyo unajua vizuri jinsi ya kuishi na wewe. Tutaishi vizuri na tutaenjoy maisha yetu pamoja na ndoa yetu.
I say, nafurahi sana. Unajua mke wangu nikikutazama, yani nafarijika sana. Mtoto una jicho bwana. Una jicho mke wangu. Una jicho na nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu akujalia. Mtoto kipotabo, sio mfupi sio mrefu. Ukivaa dera kama lionekani, lakini ukiwa ndani linaonekana. Kiukweli nafarijika sana. Hakika nimepata mwanamke. Na hicho kipindi kama Zuchu. Zuchu kawaambukiza watu wengi. Zuchu mshenzi sana. Nitakutana naye nitamwambia bwana, mke wangu kakugeza kuvaa kipini. Kwa sababu mimi nakutana nao sana kule seti zangu, nakutana nao sana.
Kweli?
Tunazungumza sana. Kuna siku moja Zuchu alikuja pale, alikuwa anataka matikiti 20 kwa ajili ya kuwapelekea watoto yatima. Nikamuuzia. Sasa alinipigia simu kwamba atakuja kule ofisini kwangu. Akija mimi nitamwambia, bwana Zuchu,
Mke wangu anavaa kipini kwa ajili yako. Yaani akivaa kipini kile, mimi nikimwona roho yangu yote inaweseka. Ah, kiukweli unanichanganya. Unanitumbuiza mke wangu. Haya sawa. Kawaida yangu, unajua bwana, kawaida yangu tukikaa kama hivi, guse kitambi hata kidogo. Jamani. Mwenzako.
Mungu ana vituko.
Haya mke wangu basi.
Kwa hapo umeridhika.
Ah, nimeridhika. Ah, mimi mwanaume naisikia vitu vidogo sana. Kitambi tu nimeridhika. Wanaume wengine hawaliziki mpaka muende ndani, lakini mimi ukinigusa kitambi tu nimeridhika. Haya. Haya mke wangu.
Basi sawa.
Kaniletea chakula bwana, nikula hapa.
Mungu. Oa. Vipi baba? Mbona kimya sana? Usipoe, ndo maisha jinsi yalivyo. Shilingi imepinduka mzee baba. Sasa hivi mchepuko wako unapolala, unapoamka, unapoingia mzee napafahamu. Kwa hiyo unichembueshi tena. Sasa nataka uchague mwenyewe. Nitoboe siri au nifanyaje?
Haya mambo tu ni ya kuyamaliza ndugu yangu. Kwa sababu ukitazama kabisa ile ilikuwa tu maisha magumu. Yule mwanamke nilikuwa naishi naye alikuwa anakula sana, mtu mzima bibi anamaliza kilo 2 peke yake. Sasa nilivyoona tukio lile limekutokea wewe, nikachukua ile nafasi ya mimi kupata hela. Lakini yule mwanamke mimi nishaachana naye. Sasa hivi na mwanamke mpya, mwanamke kigoli kabisa. Na uwezi amini yule shemeji yako bwana, ise piskali. Nimempata Facebook.
Ni ukweli ndugu yangu Bacho umenitesa sana. Umekula pesa zangu sana. Sasa mimi nakuachaje kiurahisi urahisi?
Yaishe.
Yanaishaje sasa? Okay, sawa. Sikiliza. Sawa, yanaisha. Ila masuala ya pesa sasa hivi hamna tena.
Hamna.
Yeah.
Mambo ya pesa tabaki pale pale.
Tabaki pale pale. Na siri yako naitoboa sasa. Na kwa mke wako mpya anamwambia bwana huyu mwenzako mmoja.
Basi basi basi.
Sasa pesa
Basi yaishe. Basi.
Kwa masuala ya pesa hamna tena.
Basi sawa. Sawa. Cha kufanya mimi nilikuwa naomba haya mambo tuyamalize.
Hata mimi nilikuwa nataka hivi.
Wewe unitunzie siri yangu mimi na mimi nikutunzie siri yako wewe.
Swadakta.
Imradi tuishi tu kwa amani.
Hapo ndio umesema na ndio ulipokuwa napataka mimi.
Kwa sababu yule mwanamke wangu bado mbichi, bado mbichi kaka.
Hapo sawa.
Nimeoa mwanamke ana miaka 18, tena 18 anatimiza baada ya wiki 2 zinazokuja.
Shauri yako.
Huyu bado. Sasa ukisema utoe siri hapa mtaani kote mambo yatakuwa makubwa na yule binti ataondoka bwana. Kwa hiyo mimi naomba ndugu yangu tuishi kwa amani.
Na mbaya zaidi kila kijio wanakufahamu wewe nani. Washikaji wanakuelewa vizuri tu. Masuala ya pesa hakuna. Ukitaka pesa nakupa pesa napeleka kwa shemeji.
Sawa. Sawa.
Ndio tushaelewana? Haina shida ndugu yangu. Ngoma draw. Level. Wanga wabaya.